Alfajiri ya Shubiri, Sukari na Solution, kuanzia Tanzania na kwingineko ulimwenguni.
Ala, kumbe.
Baadhi ya wazee mkoani Singida wameiomba serikali kuboresha zaidi upatikanaji wa huduma za afya ikiwa ni solution ya kuwaenzi waasisi wa Muungano wa Tanzania. Na licha ya kujinasibu na utajiri wake, mgombea urais wa Marekani Robert F. Kennedy Jr. adai robo ya Marekani wako katika shubiri ya kulala njaa. Kina cha hayo na mengineyo ni kunako Shubiri, Sukari na Solution. Jina langu ni Sofia Kesi. Ikiwa ni solution ya kudhibiti vitendo vya mafunzo ya kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu dhidi ya maisha na mali za wananchi, Wizara ya Maliasili na Utalii imewataka askari wa wanyamapori kutumia mafunzo wanayopata kwa weledi. Akifunga mafunzo ya kozi kwa askari wa wanyamapori wa vijiji 120 katika chuo cha mafunzo ya uhifadhi na maliasili kwa jamii Likuyu na Ntumbo mkoani Ruvuma, mkurugenzi wa wanyamapori Dr. Maurus Msuha amesema weledi katika uhifadhi ndio solution ya kumaliza migogoro na wananchi.
Ni matumaini yangu kuwa mbinu za kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu mlizojifunza hapa chuoni mtazitumia kwa weledi na uaminifu wa hali ya juu katika kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu dhidi ya maisha na mali za wananchi katika maeneo yetu. Wizara inatambua umuhimu wa askari wa vijiji katika kuendeleza uhifadhi na kupambana na ujangili nchini.
Sukari katika kutekeleza suala hilo ni pale mkuu wa chuo hicho Bi Jane Nyau anaposema kulinda mali na kudhibiti wanyama wakali utakuwa moja ya mkakati wao.
Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii iliandaa na kuzindua mkakati wa kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Mkakati huu ulizinduliwa mwaka 2020 na utatekelezwa kwa muda wa miaka 5 kuanzia 2020 hadi 2024. Mojawapo ya njia zilizobainishwa katika mkakati huo ni uelimishaji jamii kuhusu mbinu za kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu, ambapo chuo hiki ni mojawapo kati ya vituo vitakavyotumika katika mafunzo hayo ya kimkakati.
Katika kuelekea maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano, baadhi ya wazee mkoani Singida akiwemo Mzee Abdalla Msidala wameiomba serikali kuboresha zaidi upatikanaji wa huduma za afya kwa upande wao ikiwa ni solution ya kuwaenzi waasisi wa Muungano. Mzee Msidala amesema licha ya hayati Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweka misingi inayowaenzi wazee, suala la upatikanaji wa huduma bora za afya limeendelea kuwa shubiri kwao.
Unaandikiwa karatasi, unapewa vidonge viwili, unaandikiwa karatasi, naenda kanunue dawa kwenye duka la madawa. Sasa wamekwenda kama mimi nilivyokwenda, nitakuwa nimepata wapi hela? Nikienda kwenye duka la dawa nikiuliza, naambiwa hii dawa gharama yake ni shilingi 30 au 40. Unarudi kuja kuchimba miti. Tunaomba serikali ituangalie hili.
Sukari katika shubiri hiyo ni pale Mchungaji Peter Kijanga na Martin Churi ambao ni mashuhuda wa Muungano wanapokiri uwepo wa maendeleo makubwa ikilinganishwa na zamani.
Kuna umoja ulioimarika kama nilivyosema katika Afrika nzima. Sisi umoja wa muungano wetu umekwenda vizuri. Maendeleo ya elimu na afya yameendelea sehemu zote, mabarabara na mawasiliano. Sasa hivi kuna mawasiliano ya simu hata za mkononi. Haya yote ni kwa utulivu ulioko wa umoja wetu.
Tuna hospitali kila mahali, tuna vituo vya afya, tuna zahanati nchi nzima, tuna mashule ya shule za msingi, za sekondari, vyuo. Wananchi walikuwa wanakunywa maji yasiyo salama, lakini sasa serikali yetu tunachimba maji mahali pengi.
Kimataifa, Robert F. Kennedy Jr. anayewania kugombea urais wa Marekani amesema hali ya kiuchumi na kijamii katika nchi hiyo iko katika shubiri kubwa. Kennedy ambaye ameanza kampeni zake za uchaguzi siku mbili zilizopita amesema robo ya watu nchini Marekani wanahitaji kiongozi atakayekuwa solution ya kukidhi mahitaji yao ikiwemo kuepusha kulala njaa. Kulingana na mrithi huyo wa familia maarufu ya Kennedy, wanajeshi 33,000 wa zamani wa Marekani wako katika shubiri ya kukosa makazi na hivi sasa miongoni mwa watu wasio na pa kuishi nchini humo. Kituo cha Shubiri, Sukari na Solution kinatuama hapa asubuhi hii. Jina langu ni Sofia Kesi, asubuhi njema.
Hii ni Alfajiri ya Shubiri, Sukari na Solution, kuanzia Tanzania na
Ala, kumbe. Wapo.
Apollo.
Hiyo watu wabaya sana.
Humo ndani kuna wauni fulani hivi amazing. Umemsikiza Nikki wa Pili, mkuu wa wilaya ya Kibaha right now, baada ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Humo ndani pia yuko mtu mzima J Joh Makini, mwamba wa kaskazini. Umemsikia pia Jinako Warawara, the finest of AR, lakini pia yuko One of the finest, the finest of AR, lakini mimi naweza kumuita the finest of Africa.
One of the finest.
Muuni fulani hivi smart hivi, of course muuni wa level ya juu.
Wa level ya juu.
Yuko pia nani? Ludais.
Alright.
Sasa huyo ndo muuni mwenyewe sasa.
Muhuni mwingine tena huyu.
Muuni mwingine sasa.
The finest.
The finest. Maana kuna the finest alafu kuna the finest.
Finest.
Huu wimbo nilikuwa nina historia nao kipindi kile XXL nini, unajua weusi. Sio kwamba sasa hivi hawako juu, lakini walikuwa wako juu, yani kila ngoma ambayo inatoka ya weusi imesimama pale juu. Lakini sasa hivi tangu wiki hapa iliyopita nikisikia hii ngoma namuona mtu fulani hivi muuni smart, ameenda shule, umeelewa, ana uwezo mkubwa wa kufikiri kiakili, umeelewa, namuona huyu hapo.
Ndio. Kurudisha. Muhuni.
Muuni, yani muuni fulani smart, amazing.
Hiyo ngoma wakati unakwenda huko nikukumbushe, niliona yule comedian nani yule
Wa wapi?
Wow.
comedian ambaye alikuja akahamia Marekani wa Arusha. Nani tulimtumia hata Fiesta tulikuwa naye.
Nimeshamfahamu.
Jina lake imetoka, yuko chooni nini?
Yuko pia kwenye ngoma, kwenye video.
Kwenye video
Huyo unamsema Beneficial, Mr.
Yupo.
Beneficial.
Beneficial.
Beneficial niliona aliwakusanya kundi la watu Marekani. Alafu ikatoka tamu sana.
Anawajaza ujinga.
Kaja na wauni wazungu pia walikuwepo.
Kawatupia ile wauni, wauni wazungu pia.
Ndio. Leo hata nikiwa pili wakati anaimba kuna watu wamemtafsiri kama muuni, lakini alikuwa ni muuni aliyefikiria zaidi. Leo hii muuni anafanya maamuzi katika ngazi ya juu ya serikali. Mambo ya hatari sana.
Kitu ambacho kimenifanya pia niitishe kikao kidogo cha dharura kujadili taarifa za kushtusha
Okay.
Kabisa.
kuhusu masuala muhimu lakini ambayo yanahusu wauni. Umeelewa? Wauni sio wauni, wauni ambao wameona fursa na wakaitumia.
Sasa
Wauni wenye tija naweza nikasema. Wahuni ambao wana mchango katika maendeleo ya taifa hili. Hao ndio mimi wamenifanya niweze kuitisha kikao.
sana sana.
Kikao hiki.
Oh, muktadha
Okay.
Good morning Muuni.
wa kikao chetu.
Good morning Muhuni.
Good morning Muuni. Kwenye upande wa muziki inasababisha stress za watu kuweza kupungua, kula burudani, kuweka mikono juu, shida tukaziweka chini. Good morning Muuni
Ndio.
Wauni wote peponi.
Stani. Leo tutazungumza sana kuhusiana na vijana. Vijana ambao ni wahuni, wahuni ambao wanatija, wahuni ambao tunawatizama, wahuni ambao tulikuwa tunaona hawa ni wahuni, lakini kumbe walikuwa wameona njia nyingine ya utofauti
Ndio. Exactly.
Au wanaona, maanake sio walikuwa tu.
katika walikuwa na wanaendelea.
Maanake wanaendelea kuona na watakuja ambao wataona.
Magepu ambayo yapo katika jamii yetu na kutafuta fursa katika hayo magepu kuweza kuisaidia jamii, kujiletea maendeleo wao, lakini kuiletea maendeleo jamii ambao mwanzo tuliwaona ni wahuni,
Yeah.
Kabisa.
ambao tuliona kama wanachokifanya hiki ni kitu cha kihunihuni, lakini mwisho wa siku wamekuja wakatoboa.
Ndio.
Tutazungumza zaidi na kikao, naomba nijikite kabisa hapa nikiwa kama mwenyekiti.
Ujikite.
Ndio.
Utaangazia.
Nitaangazia, nitapembua na nitachambua. Kwa sababu moja kati ya mapito yangu kufikia hapa, nilishaambiwa mimi na nilishaitwa mimi
Ndio.
Muhuni.
muhuni.
Na di
Na nilikatishwa tamaa sana kuambiwa kwamba redio unayoenda ya
Ni ya
wahuni.
kihuni.
Na Bablai
wahuni, ya kihuni.
Ya kihuni.
naye wakati anaanzisha idea ya radio entertainment naye aliitwa Muhuni.
Muhuni. Lakini sasa hivi ameshikilia ajira za watu wengi.
Hatari sana, kashika bomba.
Umeelewa? Na anamzungumzia MD
MD Joe Kusaga.
Joe Kusaga na wenziwe.
Joseph Kusaga na wenzie. Tutakaa kwenye hichi kikao vizuri sana. Nipeni tu muda tule burudani, tutulize akili.
Makabrasha unayo.
Ninayo yote.
Hadidu za rejea unazo.
Ninazo zote. Hadi za rejea ndo minutes.
Terms of difference.
Ndio.
TOR.
Ninazo. I hope tu kila mmoja iko sawa. Power Breakfast ya Clouds FM ndo hii. Mimi naitwa Feti Masudi Muhuni mwenyewe namba 1 yuko hapa.
Haki ya Mungu.
Niko na Stan pia pamoja na DJ Domi.
Hadidu
Walikuwepo Otei pamoja na Kana asubuhi ya mapema, yes, kuanzia saa 11 za asubuhi.
Kan.
Namba zetu za simu Muhuni ambao unatusikiliza right now, mwenye tija katika nchi yetu. Namba yetu ya simu ni 0759 956 840. Tuko live tayari kupitia YouTube. Derek Wanata Nzega na kuona Richard Kirenga wa Kahama, hongera sana kwa sikukuu ya Eid ya hongera to you too. Mohamed Kigwangala, Richard Kirenga na kuona mara mbili mbili, Umetuma message yako. Kulwa Yema, mkazi wa Kagongwa, Kahama, good morning to you too. Idi ilikuwa vizuri lakini.
Ya, tunamshukuru Mungu. Kwa sababu mnajua kila mtu ameipitia kivyake.
Ndio. Sasa.
Umeelewa eh? Lakini yote tunasema yote kwa yote tunasema ili chochote kinachotokea, kwa sababu mimi na kumbukumbu ya Eid ya mwaka jana, yani Eid al-Fitr, watu wanaamka asubuhi tunataka kwenda kusali Eid, mimi napata taarifa za mzee anafariki.
Ndio. Oh,
Umeona?
Oh yeah.
very sorry.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninachomaanisha ni kwamba kwa sababu dunia inaenda, kuna wanaozaliwa siku ya Eid. Yaani hizi sikukuu zetu, maisha yetu ya kila siku, kuna siku kuna mtu anafurahi, kuna siku kuna mtu analia. Kuna siku kuna mtu anazaliwa, kuna siku kuna mtu anakufa.
Anakufa.
Kuna siku mtu anapata ajali, kuna siku mtu anapata neema. Kwa hiyo kwa vyovyote, kwa watu ambao wanatusikiliza, mimi najua kuna mseto wa mambo ambayo yametokea, lakini yote kwa yote, yote ni maisha.
Ndio.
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 Very true.
Hatuwezi kuchagua nini kikutokee lini.
Of course.
Yes.
Umeona smart huyo. Muhuni smart huyo.
Mimi bwana sikukuu ilikuwa nzuri.
Kwa safi eh?
Ilichagizwa na ushindi wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca.
Sasa mimi nilichagizwa na ushindi wa Yanga.
Nafasi ya kuongea.
Wale vijana wale wahuni wale.
Wameenda kumtia mtu fedhea nyumbani kwa baba mkwe.
Bwana.
Yanga unajua sio watu wazuri hata kidogo.
Sasa kidogo wahuni si watu.
Ile fedhea mbele ya baba mkwe.
Wahuni hawajawahi kuwa watu. Wamenipa raha sana Dar es Salaam.
Raha imepatikana weekend.
Kwa sababu wakati Simba anashinda, kama Yanga angefungwa.
Ungetafuta pa kukaa.
Kwa hiyo unaona sasa Watanzania kwa ujumla wao wamepata furaha. Umeelewa eh?
Sawa sawa.
Pasingali kalika hapa. Kwa hiyo ilikuwa safi kwa Simba kwanza sana.
Bana, yani hamna moment kwangu ilikuwa tamu kama moment ya goli la Jean Baleke. Unajua kwenye vibanda umiza vile watu mna goli likifungwa mnashangilia katika rhythm ya viazi kuingia kwenye mafuta. Watu mkakaanga chips kwenye banda umiza, vunja sala mabati, kapigwa bingwa mtetezi. Kwa sababu wiki iliyopita kapigwa bingwa wa nchi. Wiki hii kapigwa bingwa wa Afrika. Sasa hakuna namna, mleteni bingwa wa dunia tumalizane naye tu Chelsea.
Hakuna haja ya kuvunja sana bingwa mtetezi. Basi wakati hayo yanatokea, siku ya pili, siku nini iliyofuata yake huko Nigeria ambako wanasifika kwa soka katika Afrika na dunia kwa ujumla, vijana kutoka pale Jangwani, wahuni kutoka kwenye vyura sijui na nini, tunasemwa sana.
Iliyofuatia. Ndio. Ndio. Wahuni wengine hao.
Katika dakika, maana mimi naziita dakika 20 za mwisho, umeelewa eh?
Za mwisho.
Wakafanya mambo ambayo nilipata wasiwasi kwa sababu kuna goli la kwanza nikaona kama refa anaanza kutaka kuitisha viboksi vyake na nini, tukawa tumetulia namna hii.
Watu wakapindua meza zege. VAR.
Akasema tumekuwa vizuri.
Sasa wakati Simba wanacheza, mimi nilikuwa Kigamboni.
Ndio.
Ilikuwa ni Idi ya kwanza eh?
Ya kwanza, yes.
Nilikuwa Kigamboni.
Jumamosi ile ilikuwa.
Sasa wakati narudi mida fulani ya kama saa 2 na karibia hapo hivyo, 2 something kama saa 2 hapo. Wakati nafika pale kwenye roundabout ile mpya pale kwenda Kigamboni ambayo inapita darajani.
Ndio.
Nikakutana na wauni wenyewe. Yaani hao wa timu ya pili hiyo ambayo ilikuwa hapa inacheza.
Nani?
Wydad.
Wydad.
Yes. Wako kwenye pikipiki.
Ndio wanarudi.
Yaani hapo nilikuwa hata niwachezee tu ule wimbo wauni. Wako kwenye pikipiki wote, wote wachezaji na jezi zao wamepakiza tena mishikaki kwenye pikipiki.
Aisee.
Afu wakawa wanawapungia watu hivi. Yaani nikasema wauni ambao wapo kwenye sports.
Lakini haikuhusishwa, hatukuwafanyia uhuni wa kuto kuwapa usafiri.
Si hapana,
Maana vijana walikuwa
Hapana.
nadhani labda walikwepa,
kosa la ovyo.
Hapana.
usikute labda wamekwepa foleni, sina uhakika.
Yes.
Lakini walikuwa na pikipiki wote, yani afu kwa kuna askari nyuma, lakini wapo kwenye bodaboda.
Kuna msafara wanaongozwa
Kuna bodaboda ya askari nyuma wawili, na wenyewe wote wapo kwenye bodaboda ya mishikaki na jezi zao.
nyuma.
Wawili wanapunga mkono tu hivi, lakini wametandikwa. Tutazungumza zaidi hapa ndani ya Power Breakfast. Namba nimeshakutajia 0759956840. More burudani kutoka kwa DJ the International himself, DJ DOMI. Good morning. Ile kampeni ya Jiungishe na Imbeju kutoka CRDB Bank Foundation bado inaendelea, na nikwambie tu Imbeju inatoa fursa ya uwezeshaji kupitia mafunzo, ushauri pamoja na mitaji wezeshi kwa ajili ya kukuza na kuendeleza biashara yako. Wiki hii uko sawa eh?
Lakini Jumamosi sikutendewa haki na ndugu zangu wote wa humu ndani kwa kweli. Nikajua kumbe undugu ni hapa tu kwenye kutoa taarifa za michongo kwa wengine, lakini sisi wenyewe michongo ya umu kwa umu hatupeani.
Tatizo sheria ulikuwa uzifate.
Yaani kweli kwenye sikukuu nakula chips mayai.
Tatizo sheria ulikuwa uzifate.
Sikukuu kweli.
Hapo sasa sina la kukuambia lolote lile. Wakati sisi tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe ulikuwepo hapa unafanya mambo yako.
Sikuwa na nani mimi.
Hapana.
Na support kabisa siku nyingine.
Hapana, ungekuwa una support sisi wenyewe tungekuonesha support. Kwa hiyo pole kama ulikula chips mayai, na yenyewe nayo ni chakula.
Haina shida.
Ile pale pia ni chakula pia.
Christmas December sio
Sijapenda hii.
Watu wamekufanyia uhuni humu ndani.
mbali.
Yaani si Masudi, si mimi, si Mwamvua, si Kanu, basi hata Teta Sitani, hamna hata mmoja.
December sio mbali. Yaani nakwambiaje, December sio mbali.
Siku nyingine wewe zama tu.
Dada yangu.
Wewe shuka tu.
Naibuka tu.
Njoodi alafu unajifanya unakuja kuzungumzia issue ya uchumi.
Uko si vibaya mno.
Kuanzia saa 5 5, 6 uchumi, 7 uchumi, 8 uchumi. Mwisho ataleta tu chakula mezani.
Akiwepo pale pale. Sawa, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA sasa hivi imerahisisha ulipaji kodi, ambapo sasa hivi mlipa kodi unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi ambayo unakuwa unadaiwa kwa njia hii ambacho huyo sasa ni muhuni smart.
Mwenye tija.
Sio kila muhuni ni jina baya kwake.
Sasa
Kuna wengine wahuni ambao wameonyesha njia kwa wahuni wengine wakapita sehemu ambazo wao wamekatiza.
Nitakuja kuwapa hadithi moja ya muhuni mmoja smart. Mimi naomba tu Feti nitengenezee mazingira.
Ya kutoa hiyo story.
Nataka niwape hadithi ya muhuni mmoja smart.
Na
Ili tunapozungumzia wahuni smart tu na tuelewane vizuri.
ndio maana mwenyekiti ameitisha hichi kikao.
ndio.
Tangu ameanza mazungumzo amesema leo anatamani sana aweze kujua. Of course tutawazungumzia wahuni kama unavyosema ambao wamefanya mambo na wanaendelea kufanya mambo na wataendelea kufanya
Ndio.
Yes.
mambo. Kwa hiyo nafikiri mwenyekiti atakaporidhia mwenyewe, chairperson, ikimpendeza.
Ndio. Ikimpendeza. Ewa.
Itanipendeza. Yaani leo sina namna.
Okay.
Imekupendeza?
Kabisa, imeshanipendeza.
Imeshakupendeza tayari.
Lakini nimeona labda tuwasikilize kwanza vijana wengine.
Mwenyekiti tunaye.
Maanake wewe ni mmoja kati ya vijana wahuni najua ambao ni smart.
Sawa. Na mimi pia kijana.
Wewe pia ni kijana. Zile manga sema wewe ni mhuni namba 1.
Hapana bwana.
Mimi sio kijana.
Huyu kijana kwa vipi wewe?
Hashtag mzee muhuni smart.
Wewe ni mzee muhuni smart.
MMS. Mzee muhuni smart MMS.
Hebu tuangalie leo sina namna. Tuangalie baadhi ya vijana ambao ni wahuni smart kiukweli, wa Kitanzania ambao baada ya kuona gap fulani kwa wao kwenye jamii waliwaza njia tofauti ambao wao wameiona ya kusaidia jamii kwa kubuni na kurahisisha baadhi ya mambo ambayo sisi tunaita uhuni wenye tija.
Tija.
Wewe ulisema nini? Wahuni wote wapi?
Au ni wote peponi yo.
Huyo anaitwa Ramadhan Muhammad ambaye alipata idea ya kutengeneza mfumo wa kuzuia madhara yanayotokana na matumizi ya gesi.
Wow.
Hii idea aliipata baada ya kushuhudia moja kati ya matukio ya moto ambayo ilisababishwa na kulipuka kwa gesi ambayo ilisababisha vifo vya familia moja. Tumsikilize Muhuni Smart.
Mfumo wangu, kitu cha kwanza ambacho kitafanya endapo itatokea pindi gesi imeweza kuvuja, either yenyewe tu labda pipe ilipasuka au mtu alisahau tu kuzima ile gesi wakati anapika na kuacha gesi ikawa inatoka. Sasa ikifika to the value ambayo nasema sasa hii inaweza ikapelekea hatari, ambapo ikikutana na cheche au kitu chochote kile ambacho kinaweza kusababisha mlipuko, mfumo kitu cha kwanza kitachofanya ni ku shut off ule mtungi wa gesi. Pale gesi ambapo inapotoka kunakuwa kuna gas valve ambayo itafunga ile gas valve. Then baada ya hapo hatua itachofuata ni kuitoa ile gesi ambayo imeweza kuvuja. Itatolewa nje kupitia exhaust fan ili isiendelee kuleta madhara mule ndani. Then baada ya hapo sasa mfumo utachofanya ni kuanza kuwasiliana na wale watu wahusika ambao wapo eneo hilo kwa kuwataarifu kwa kupitia message na kuwapigia simu moja kwa moja. It's either wanaweza wakawa wapo mbali ama karibu. Kwa hiyo ule ujumbe au ile call ambao watapata kutoka kwenye mfumo itaweza kuwa notify wao kuja na kuangalia mazingira ya jikoni wameacha vipi.
Masudi, umesikia hiyo?
Nimesikia hiyo.
Mimi nilikuwa sijawahi kusikia hii nani mfumo kiukweli. Maana gesi ikiwa inatoka, kwa mfano inavuja gesi. Kuna mfumo huu ambao wameutengeneza sasa Ramadhani. Kuna kiwango ikifika inapotoa gesi ile pale inazuia. Alafu ile gesi ambayo imezunguka mle ndani kunakuwa kuna fan Ambayo inaiondoa,
Inatoa nje.
Inaitoa nje.
Kwa sababu feni unapoitengeneza feni ikizunguka hivi kuna namna aidha itapuliza au itavuta.
inaitoa nje.
Umeona? Kwa hiyo ameitengenezea mfumo wa kuvuta kutoa ndani kupeleka nje.
Ina maana inaondoa, ndio inapoondoa hatari sasa hapo.
Maana yake sasa iondoke yani pale.
Kwa sababu balaa wanasema feti ni ile gesi inapokuwa imesambaa.
Na bado
Alafu haina pa kutokea.
Ile gesi iliyosambaa haina pa kutokea. Ndio balaa linaanzia hapo.
Ndio. Alafu sasa wakati huo huo inakutumia message kama there's something wrong huku.
Wow.
Mnataka ni comment kama mjumbe mnoko wa kikao hiki?
Comment.
No, kabla huja comment kama
Manake kikao hakina mnoko kabisa hiki. Hakinogi.
Ngoja nikueleze sasa, hatuwezi kujadiliana na Masudi wakati akili ni nywele na yeye kanyoa zote. Na hapa ndo uhuni unapoonekana umetabaki.
sasa huyu muhuni, huu mfumo uko wapi sasa hivi?
Hicho ndio kikubwa cha kujiuliza. Kuna watu wanakuwa na wazo, jambo moja linakuwa linafanyika, lakini wengi huwa wanafeli kutimiza malengo kwa ukubwa na labda kushindwa kufanyia kazi wazo kutokana na changamoto hasa za watu ambao wanawazunguka.
Swali la msingi. Yes.
Kwa Ramadhani yeye ni tofauti kidogo. Anazungumza huyu hapa mwenyewe.
Nilipojaribu kuanza kufanya, nilianza kufanya wakati huo nilikuwa shuleni, nilikuwa chuo. Nilivyo represent ili jambo kwamba mimi nitafanya hichi kitu, kwa kweli hata walimu wangu pia hawakuniamini kama nitaweza kufanya hili jambo, lakini mimi nilipambana, nilipambana, mwisho wa siku nikaanza kutengeneza tu mfano mdogo kama prototype. Nikatengeneza ile prototype na baadaye ile prototype ikawa nafanya kazi kama vile nilivyokuwa nataka, mpaka wao wenyewe wakawa wameshangaa na kuanza kukubali sasa kumbe hichi kitu kinawezekana. Niliweza kujenga jiko kabisa na kuweza kuinstall ile system yangu, na ambapo hata ukimchukua mtu akiangalia hivi anasema kweli hapa umefanya kitu tofauti na mara ya kwanza. Sasa nipo nashughulikia taratibu chache tu za kuingiza sokoni, na lengo langu kubwa ni mwisho wa siku iweze kutumika, yani nione nafunga sasa katika nyumba za watu na kuokoa athari za uvujaji wa gesi, madhara ambayo yanatokana na kuvuja kwa gesi.
Umemsikia Ramadhani eh?
Ndio.
Maana sasa yuko kwenye hizo, kuna anasema ni bado vitu vichache kidogo kuweza kumalizia aweze kuingiza mfumo wake sokoni.
Sasa bado Rama hawezi peke yake.
Ya.
Ndio maana nikakuuliza huu mfumo uko wapi sasa hivi? Kashafanya kazi yake huyu muhuni.
Muone kashakamilisha sasa pale.
Umeelewa? Yaani kiutaratibu nikupe mfano mmoja. Marekani, nimeenda mbali sana.
Haina shida.
Haina shida.
Dunia kijiji. Huyo mwana kijiji mwenzetu.
Walikuwa wanakwenda sana, wanapeleka sana chombo chao juu kule kwenye spaceship kule ambako ni kama nyumba ambayo mataifa mbalimbali, yani unaweza mkapeleka wanaanga wenu wanakaa miezi 6, unajua ni umeelewa?
Anga za mbali.
Ni kama kuna nyumba ambayo inaelea.
Napeleka vyombo.
Mnapeleka vyombo. Kwa hiyo kuna wakati wali stop, sawa, kwa sababu mbalimbali, sababu ina gharimu pia, wakawa wametulia. Akatokea muhuni mmoja wa kuitwa Elon Musk. Yani pamoja na Tesla na kina PayPal na nini, alianzisha kitu kinaitwa SpaceX.
Specific.
SpaceX alifanya jaribio la kwanza kupeleka kitu juu, kikaungua. La pili ikaungua. La tatu ikaungua. Yani inaenda inaelewa? Ehe. Ilipofika ya nne nadhani au ya tano ikafanikiwa. Yaani wakati anafanikiwa inafika, anapigiwa simu hapo hapo na serikali ya Marekani inamwambia tunakupa contract ile dola bilioni 1.
Njoo chukue mzigo.
Njoo uchukue mzigo ufanye kazi.
Upige kazi. Yes.
Maana yake ndio hapo naposema kwamba yani Ramadhani anatakiwa adakwe hapo.
Anabebewa wapi?
Anabebwe, kwa sababu ni mfumo ambao unahusisha gharama ili aweze kufanya sasa kwa ajili ya mass. Umeelewa? Yaani yeye mwenyewe kwa mwenyewe atamfungia jirani yake pale, atakwenda hataona. Umeelewa?
Yes.
Na hatofahamika, itaishia.
Unajua KP, nataka nikuulize swali moja fikirishi. Tunapozungumzia kumdaka Ramadhani au kumdaka muuni mwingine yeyote mwenye tija ambaye anafanya kitu, sawa? Yule anayetakiwa kumdaka, kwa sababu kuna taasisi, let's say labda linaitwa serikali, ni lidude kubwa, msemo wa Haji Manara, lakini kumle kuna watendaji mmoja mmoja.
Ndio.
Tuna pamoja na pia na taasisi ambazo ziko ndani ya hili dude kubwa la serikali, tuna mafanikio yake tunaposema vile vipimio vya mafanikio yani vinashikika.
Vipimio vya mafanikio vya wahuni au wadakaji.
Wadakaji yani vinapimika, yani kwamba kuna taasisi inaitwa chini ya serikali inaitwa Wezesha Vijana Wabunifu kwa mfano. Ndio hiyo taasisi inaitwa hivyo. Ni taasisi lina hadi, unajua zinakuwaga hizi nani, zina hadi sheria ya bunge, zimeanzishwa kwa sheria ya bunge. Na sheria yake ya bunge, lina mkurugenzi wake DG, ana Kilimo Kwanza, lina Unguruma, ana proper, ina bodi yake na nini, kila kitu kiko pale. Kuna inashikika kwamba wewe mkurugenzi tumekuteua wewe, kila baada ya kota moja. Of course hii taasisi wanatengeneza kitu kinaitwa strategic plan, mpango mkakati, kwamba bwana sisi katika kipindi cha miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, tunategemea labda kunyanyua mawazo mapya na bunifu mpya ziingie sokoni labda 100,000 au 50,000. Tunawapima kwa numbers, kwa sababu mimi KP ninachokijua always huwa nautumia huu mfano. Unajua makampuni kama unasikia kampuni la vinywaji vya soda, kampuni iko nchi 100 sijui 20 na ngapi au 30 na ngapi. Watu wale wana control vipi wenyewe wenye hiyo kampuni? Kwa sababu bado mwenye kampuni ni hiyo. Wanachofanya ni rahisi. Yaani wewe unapewa na Stanley ndo mkurugenzi wa hiyo kampuni anaisimamia labda huko Afghanistan. Huyu sio anasimamia sio yuko DRC. Babu wewe, watu hawahangaiki na wewe. Watu wanaweka uwekezaji, miundombinu wanakuwekea pale, baada ya hapo wanakupa malengo.
Ndio.
Bwana wewe mkurugenzi, tutakuwa ili tumekuajiri kila mwaka tunakupima. Sisi mauzo yetu kwenye soko lako la nchi ya Tanzania ama DRC ama Afghanistan kwa mwaka tutakuwa tunauza chupa za soda 100,000. Hatuhangaiki na wewe, wewe fanya maamuzi yako, hatukuingilii. Mwisho wa mwaka tukija umeuza soda 100,000.
Namba zinaongea.
Siza,
Unanipata lakini KP?
nimekupata, ikimpendeza mwenyekiti labda niingie hapo kidogo. Si ndio?
Okay, sawa.
Sasa hivi nimwambie.
Ishampendeza.
Imempendeza. Muhuni imempendeza.
Muhuni mwenyekiti.
Siza, namba hizi zipo. Umeelewa? Subiri basi. Namba hizi zipo kwa maana gani? Wewe unajua sisi huwa tunapata nafasi ya kuzungumza hapa na hizo taasisi unazozisema.
Ndio.
Unafikiri wakija hapa wanapata kigugumizi? Wanakupa maneno yapo. Lakini nani anayathibitisha yale maneno?
Mtaani zipo.
Ehe. Nani anayathibitisha? Lakini wao wenyewe ukija watakwambia tumefanya 1 2 3 na nikafanya 2 2 3, mwisho naambia muda umeisha wa kipindi. Umeona?
Tunakushukuru.
Lakini wao hizo zipo. Sasa kama zinapikwa ama zinajipika hatujui, lakini maneno yapo.
Watanzania nyinyi.
Hapa kwenye Kaka Kuona asubuhi sisi tunaita uhuni wenye tija. Tumemsikiliza Ramadhan ana mfumo wake ambao unasaidia baada ya yeye kuona janga la gesi, mlipuko wa gesi ambao uliua familia, akaona hapa kuna kitu ambacho anaweza kakibuni ambacho kinaweza kasaidia.
La gesi.
Mwisho wa siku kaja na mfumo ambao gesi ikiwa inavuja wewe hujui, ile inapovuja maana kuna kiwango ikifika ile ule mfumo unazuia ile gesi kutoka, lakini pia kuna feni ambayo inaotoa ile gesi iliyomo ndani kwenda nje. Hapo hapo pia ikikutumia message wewe kwamba kuna tatizo hukuweza kulifanyia kazi.
Unajua Feti, wakati unazungumzia wazo la Ramadhani, kwangu innovation nyingine ya nje ambayo tumeikopa nje tunaitumia imekuja kwa haraka kichwani. Ni system ile ya mabomba ambayo ukiweka mkono ina sense, inatoa maji au press koki.
Ndio. Mhm.
Na ile najua ilitengenezwa sana kwa sababu ya kusaidia kwenye masuala ya upotevu wa maji, lakini pia na kuboresha usafi wa mikono. Kwa sababu ukisha kuna mazingira ambayo umeshika koki umefungua, umenawa, alafu umeshika koki ile ile
Umesha nao alafu tena unakuja
Unashika tena.
umefunga, maana yake kuna hiyo.
kufunga.
Unazitazama vitu kama hivyo unasema ni watu kama Ramadhani ambao walikaa.
Of course.
Ni wahuni wenye tija kama Ramadhani ambao walikaa akaona mbona mimi naweza nikaongezea kitu fulani. Unajua ubunifu hauna mwisho.
Hauna mwisho.
Yes.
Hauna mwisho.
Lakini kama tunavyosema kwamba kuna watu wakikaa wanawabeba, wanawachukua, wanazi accommodate ideas zao, wanakwenda nazo.
Hamna kitu ambacho mimi kiliniuma kiukweli. Siku moja nimeenda supermarket nikakuta coconut Coconut water, nini inaitwa?
Ndio.
Maji ya madafu.
Maji ya madafu packaged.
Maji ya madafu.
Very nice, lakini sio Mtanzania. Na ukiangalia sisi tuna madafu ya kutosha,
Ya kutosha.
Hiyo.
tena kwa bei ambayo ni ndogo. Ni sasa na huyu ambaye unaenda kumsikiza sasa hivi Masud Stan pamoja na Caesar. Huyu unajua kila siku tunapita huko barabarani tunaona kuna vibanda vya miwa, juisi ya miwa.
Yes.
Juzi tu hapa mimi nimenunua pale Kigamboni juisi ya miwa. Lakini juisi ya miwa ukienda, na wengi tunajua tunaitaka hapo hapo. Huwezi kwenda pale ukakuta juisi ishatengenezwa tangu jana ukanywa, hapana. Pale pale inasagwa pale miwa unawekewa hapo ya baridi. Lakini ukitaka kuichukua kama take away, unawekewa kwenye kopo, I mean chupa ambayo imeisha maji. Hujui nani amekunywa maji.
Yes.
Kwa wao obvious watakuwa wameosha, lakini ukiangalia tafiti za kisayansi zinasema pale kwenye mdomo wa chupa reusable bottle inatakiwa zioshwe kwa umakini sana, kwa sababu kuna kuwaga na bakteria ambayo sio nzuri.
Na sisi tunaosha ndani tu.
Na sisi tunatikisa ndani tunaiweka pale.
Chuku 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 chuku.
Imeisha hiyo.
Sasa huyu muhuni hapa kaja na idea yake tofauti. Ile juisi sasa hivi ameipackage vizuri na inaweza ikakaa mpaka mwaka mzima.
Ah, no bana.
Na mimi nataka kumuongelea
Wacha bwana.
No, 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 no.
muhuni. Mimi huyu hapa.
Muuni mwenye tija mwingine huyo.
Naitwa Ivumbi Eli, ni project manager wa The Grand Industrial Contractors, husika na utengenezaji wa mashine na uzalishaji wa juisi ya mua. Kwa sasa sisi juisi ya mua tunaifunga kwenye chupa za kioo na za plastiki. Hizi chupa za kioo tunazipeleka hotelini, kwenye bakery, kwenye sherehe, na hizi za plastiki tunaziuza kwa watu wanaopita njia barabarani, stendi ya mkoa. Gap kubwa niliyoona ni kwamba niliona hali ya usafi wa ile juisi ya mua ipendeze, alafu napenda sana juisi ya mua mimi kama mimi. Ni mara kwa mara nilikuwa naona nikinywa najikuta baada ya muda naumwa typhoid. Kwa hiyo nikaona ni bora nitengeneze mazingira ya kupaki ile juisi, mtu hata akiwa ametoka kazini anaweza akaweka kwenye gari lake akakaa na ile juisi kwa siku nzima au hata siku tatu, alafu akaifikisha nyumbani hata akiwa anaenda mkoani, lita 20, lita 5, lita 3, lita 1 au mili 400. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, lakini nyingine kuingia hotelini, nikaona ni ngumu sana kupata juisi ya mua hotelini na kuipata pia katika ukumbi wa sherehe kwa sababu ya mazingira ya uzalishaji. Nikaona ni vyema tutengeneze packaging ya ile juisi ya mua.
Umeona muhuni alipotumia fursa.
Sikulishika jina lake.
Ni ngumu kidogo, hata mimi mwenyewe sijalishika.
Maki napendeza ukimtaja huyo pia jina lake.
Na tumpe mashavu.
Mimi ni mashavu yake. Nilidhani juisi ya miwa haikai sana, inaharibika.
Manake sasa kuna process ambayo inapita ambayo anatumia yeye.
Atakuwa kaja na ingredients. Atakuwa kaja na ingredients za kuifanya isiharibike.
Kaja na ingredients ambayo inafanya, yes.
Kwa sababu yeye hatengenezi tu chupa kibebeo, si ndio? Ni kwamba ile juisi ya mua wao wenyewe pia kuna kitu wanafanya.
Of course.
Au inawezekana ni kama preservative, kwa sababu hivi nani zote zina wana
Preservatives, inawezekana ametumia preservatives, yes.
Yeah.
preservatives ya kuihifadhi isiharibike.
Lugha sahihi, preservative. Vihifadhi isiharibike.
Feti nadhani kwa faida ya mdau ambaye labda tuseme sasa hivi ndo anatujoin, si ndio hivyo eh? Kwa nini alikuwa wapi?
Kwanza kwa nini anatujoin sasa hivi?
Kwa nini ni wiki ya wahuni, si ndio hivyo eh? Tunaitazama namna ambavyo baadhi ya watu ambao kwenye jamii zetu ambao wanafanya vitu vyenye tija, hasa wabunifu, wakati tunategemea mazingira ambayo tulitegemea wabebwe na mifumo yetu na baadhi ya watu wetu ambao wamepewa dhamana za hapa na pale, wakati mwingine wanaonekana kama ni wahuni, wanabagazwa, si ndio hivyo?
Wanabagwazi.
Wanabagazwa. Kwa hiyo
Na mbwa ukitaka kumpiga au kumuua mpe jina baya.
Mpe jina baya.
unampa jina baya, unampa jina baya.
Ndio wamepewa jina baya ili watokomeze kabisa idea zao, wapotee katika ulimwengu.
Ewa.
Umeshafahamu?
Yes.
Kwa kama mimi kama mjumbe wa hii kamati, mimi naomba nijiulize, ukaje na mtu kama Masudi amenyoa kipara, nywele zote kaondoa, alafu naye anataka tukae sisi tumjadili.
Muhuni tu.
Muhuni tu.
Unajua ile hadithi niliyowaambia nataka kuwapa, nzuri ni fupi sana. Kama mnakumbuka kwenye KP tena wewe mkongwe kabisa, utakuwa unakumbuka vizuri. Miaka yuko ya nyuma nyuma huko, sijui 80 na kitu, sijui huko.
70, 80 nyuma alikuwa mdogo sana. 70 sikuwepo.
Sasa kuwepo.
Wakati ndo tunasema, wanasema maambukizi ya virusi vya ukimwi ndo anaanza kushika kasi Tanzania. Kuna mwanamuziki wakati huo alikuwa mkubwa by then, bado marehemu Remmy Ongala. Aliwahi kutoa kibao kinaitwa Mambo kwa Socks. Ule wimbo kimsingi ni wimbo ambao ulikuwa umetumia sanaa ya hali ya juu sana.
Tafsida.
Na imetumia tafsida nzuri sana ambayo imekaa vizuri tu ya kwamba jamani, unapokwenda kufanya jambo tumia kinga.
Kinga.
Bwana we, Wakati huo wakasema muhuni huyu. Huyu ni muhuni huyu. Muhuni kabisa huyu wa kupingwa.
Na kazi haikwenda redioni.
Kazi ikafungiwa, haikwenda redioni, umeona?
Ndio.
Na wakasema huu huni tunaomba usituletee tena next time. Miaka michache baadaye zikawa zinatumika fedha mamilioni kwa mamilioni kuhamasisha vijana kutumia kinga.
Kufanya kampeni.
Watanzania, nyinyi ni wahamasishaji kwetu. Ni
Zingatia ukuaji wa kijani shirikishi kwa kupitia mradi huu. Pass Trust inawezesha wakulima kanda. Tembelea tovuti yetu www.pass.or.tz.
wa Breakfast News Team.
Serikali ya wilaya Bariadi mkoani Simiyu imefanikiwa kuwarejesha watoto 18 wenye ulemavu kutoka nchi jirani hasa Kenya kwa madai ya kurubuniwa na kupelekewa kutumikishwa. Na Urusi asema vikosi vyake vimetoa maeneo zaidi ya mji wa Bakhmut, wakati huu vikiwania kutoa udhibiti kamili wa mji huo mdogo usio na umuhimu kimkakati. Karibu kwenye PB News Team asubuhi hii. Jina langu ni Mbaruku Khan. Serikali ya wilaya Bariadi mkoani Simiyu imefanikiwa kuwarejesha watoto 18 ambao wenye ulemavu kutoka nchi za jirani hasa Kenya kwa madai ya kurubuniwa na kupelekwa na kuanza kutumikishwa kwa shughuli mbalimbali ikiwamo kutumikishwa kuwa ombaomba mitaani kwa ajili ya kujipatia kipato ikiwa ni kinyume na haki za binadamu. Taarifa Haika Raiman kutoka mkoani Simiyu inafafanua zaidi.
Watoto wenye ulemavu ambao walichukuliwa na kurubuniwa ili kwenda kutumikishwa kwenye kazi za kuwa ombaomba nchini Kenya wamerudishwa, ambapo mkuu wa wilaya Bariadi Simon Simalenga amekemea vitendo hivyo.
Sitaki kusikia kuna mwananchi yeyote mwenye ulemavu anatoka Tanzania anarubuniwa kwa namna yoyote kupelekwa nje ya Tanzania kwenda kufanya kazi ya kuomba. Sitaki kusikia mzazi anatoa mtoto wake kwa namna yoyote anaenda nje ya nchi hii kwenda kuomba, sababu najua wanatolewa hapa, wengine wanarubuniwa, wanapewa fedha wazazi, wanawatoa watoto kwa madai kwamba wanaenda kusaidiwa, lakini wakifika Kenya au nchi zingine kuna mambo mawili yanayoenda kufanyika. Jambo la kwanza, wanatumikishwa kazi za uombaji. Anatoka mtu yeye na anatoka na mtu ambaye anamweka kwenye baiskeli kama hivi kwa ajili ya kwenda kuomba.
Katika hatua nyingine, Simalenga amefanikiwa kumsaidia kitimwendo Bi Esther Paulo, mkazi wa kijiji cha Dutwa wilayani humo, ambaye aliwahi kwenda nje ya nchi na kutumikishwa, huku akiwataka watu wenye tabia hizo kuacha, kwani serikali inaendelea na ufuatiliaji wa swala hilo.
Sasa tumeweza kufanikiwa kuwarudisha hao watu watoto 18 kama ambavyo iliripotiwa, lakini tusingependa kusikia tena mama kama huyu. Mama nao umeshawahi kwenda Kenya, uongo?
Eh, ndio.
Ulishawahi kwenda? Sasa usiende tena.
Si.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewatengenezea utaratibu mzuri sana kupitia wizara ile ya ofisi ya Waziri Mkuu, hasa watu wenye kundi la watu wenye ulemavu kama wewe. Haya, mimi nakutakia kila la heri.
Ibarikiwe sana baba.
Haya.
Esther Paulo ni mama mlemavu ambaye aliwahi kwenda nje ya nchi na kufanya kazi za kuwa ombaomba, ambaye anaeleza hali ilivyokuwa, huku akiishukuru serikali kwa namna ambavyo imeweza kumsaidia.
Hali ya huko sasa hivi ni ngumu. Kwanza hela zenyewe zimekuwa za shida, alafu watu wamekuwa wengi. Alafu kama wengine wanaopelekwa ndio wanakaa huko kwa shida, wanadhulumiwa, mara wanapewa, wanadhulumiwa hela zingine, zingine wanapata. Hasa watu wengi wanakufa ovyo sababu ya kukosa nini? Uangalizi. Maana ukiacha kwenda kazi malazimishwa kila siku kwenda kazini. Sasa kuna wakati mwingine mtu anaenda ni mgonjwa, wengine wanafia huko huko barabarani. Sasa kule kupelekwa ndio kwa shida. Afadhali mimi nilikuwa naenda kwa kwenda mimi mwenyewe najifanyia kazi kwa muda ninaotaka mimi mwenyewe natoka. Lakini wanaopelekwa wanatoka saa 10 ya usiku mpaka warudi saa 1. Ukirudi mapema unakuta kuhojiwa, wengine hata kupigwa walikuwa wanapigwa. Sasa wana hali ngumu sana.
Kwa upande wangu mimi naishukuru sana serikali kwa sababu mfano sasa hivi mama waga anaenda na pale kanisani, na kuna kipindi aliwahi kupewa basikeli kule Kenya, mimi ndo waga nampeleka kanisani, lakini kwa sasa hivi ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo kwa kipindi hiki mimi nashukuru sana mkuu wa wilaya kwa kuwa amemsaidia. Shughuli zingine zitafanyika, tutakuwa tunampeleka hata kanisani.
Asante sana Haika Raiman kutoka Songwe kwa undani wa taarifa hiyo. Matumizi mabaya ya sheria, uelewa mdogo na mila potofu ni baadhi ya sababu zinazopelekea uwapo uharibifu mkubwa wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Kibondo Agrey Magwaza alipokuwa katika zoezi la upandaji miti katika vyanzo vya maji kwa lengo la kutunza mazingira, ambapo amesema wapo wananchi ambao wamekuwa wakifanya makusudi kuchoma moto misitu na kuendesha shughuli za kibinadamu maeneo yasiyokubalika.
Naomba hili kwa kweli tuliache. Kuchoma moto ni jambo ambalo halipendezi kabisa, na hata wadau wenzangu hawa wa maendeleo haliwapendezi. Sehemu mbalimbali nimepita, nimekuta kuna mashamba hata wengine wamejiongeza, wamepanda miti vizuri sana, imemea vizuri, lakini unakuta mtu ameenda kuchoma moto kwenye shamba la mwenzake, alafu anasema eti moto huo si unachoma usiku. Ninaomba muwe ni walinzi wa mazingira, na ikiwezekana kama kuna watu wa tabia hiyo tuwaseme.
Katika uzinduzi huo, miti 65,000 imepandwa kwa kushirikiana na wananchi, ambapo baadhi ya wadau wa mazingira, mashirika yasiyo ya kiserikali wamesema kwa upande wao wanaendelea na utoaji, huku halmashauri ya Kibondo ikisema itatekeleza utaratibu kuchukua hatua na elimu kuokoa misitu iliyochomwa moto. Halima Ramadhan, afisa mazingira shirika la Redos, na Stephen Janks, afisa mazingira halmashauri ya Kibondo, hapa wanaeleza.
Kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru Mungu, japo mwitikio sio mkubwa sana, ni kwa kiasi kidogo, lakini jamii imeelimika na inatambua umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Kutokana na changamoto sasa hivi mvua pia imekuwa adimu. Ukishaelezea kwamba kwa sababu gani mvua imekuwa adimu, ni kupelekea pia na tatizo la ukataji miti ovyo ambapo linaathiri kiwango kikubwa cha upatikanaji wa mvua.
Changamoto nyingine ni swala zima la uchomaji moto. Katika kiangazi kuna baadhi ya wakazi na wananchi wengine ambao unakuta tuzingatii sana, tunakuwa na tabia mbaya ambayo ni ya uchomaji moto mapori, ambayo inapelekea kwenda kuchoma kwenye maeneo hata ya misitu.
Nao baadhi ya wananchi walioshiriki uzinduzi huo akiwemo Omari Hamisi walikuwa na haya ya kusema.
Shida ni uelewa mdogo wa sisi binadamu zaidi. Mimi ninachofikiria ili kulinda hali ya mazingira sana, kitu cha muhimu ni mfumo hata wa uongozi. Kama iwapo uongozi wangekuwa wanatunza sheria ndogo ndogo, nadhani hapo watu wangejifunza, na ratiba ya kusema ya kwa watu tunachoma mioto ovyo ovyo isije kuwepo.
Urusi inasema vikosi vyake vimetoa maeneo zaidi ya mji wa Bakhmut, wakati huu vikiwania kutoa udhibiti kamili wa mji huo mdogo usio na umuhimu wa kimkakati, lakini wenye nafasi ya kuimarisha morali yake kijeshi. Mapigano ya kuwania udhibiti wa mji huo yamegeuka kwa mojawapo ya mapambano makali zaidi ndani ya kipindi cha miezi 14 cha uvamizi wa Urusi, ambapo mashahidi wanasema mji huo wa mashariki mwa Ukraine takriban umesalia magofu matupu kutokana na makombora na mizinga ya Urusi. Urusi inasema kuutwaa mji huo kutaiwezesha kuimarisha mashambulizi makubwa zaidi ndani kabisa ya maeneo ya mashariki mwa Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema siku ya jana ya Jumapili kwamba vikosi vyake vya ardhini wilaya mbili zaidi magharibi mwa Bakhmut na kwamba vikosi vya anga vinaongeza kampeni yake maeneo ya kaskazini na kusini mwa Ukraine. Yevgeny Prigozhin, mkuu wa kikosi cha kampuni ya kijeshi ya Wagner ambacho kinaongoza mashambulizi hayo, amesema kwamba vikosi vyake vinadhibiti 80% ya Bakhmut, ingawa mara kadhaa Kiev imekuwa ikikanusha madai kwamba vikosi vyake vinajipanga kujiondoa kwenye mji huo. Kwa upande mwingine, mkuu wa jimbo la Kherson anayeelemea upande wa Urusi jana amekanusha ripoti za taasisi moja ya wataalamu ya Marekani kwamba wanajeshi wa Ukraine wametoa maeneo yanayopakana na kingo za mto Dnipro ulioko mashariki mwa nchi hiyo. Na hii ndio tamati na mwisho wa PB News Team asubuhi hii. Kwa niaba ya chumba cha habari Clouds, mimi ni Mbaruku Khan. Endelea kusikiliza Power Breakfast.
Wapambanaji mpo? Tupo. Stanbic Benki kitaa kivingine. Bonge la dili, wapambanaji tujipambe. Uwe na frame ya nguvu na mpambanaji akaunti. Kitaa kivingine.
Linapokuja swala la ujenzi, umakini mkubwa unakuwa unahitajika hasa hasa katika kuchagua material sahihi ya ujenzi wa nyumba yako. Watu wengi tunakuwa tunasumbuliwa na fungus ama unyevu unyevu na kusababisha nyumba kuharibika, na hii inatokea wakati wa kufanya finishing. Umeona? Sasa ndugu zetu wapo ambao wanaitwa Rockmax International Limited, wao wamekuja na suluhisho ambalo ni bidhaa ambayo inaitwa Extra Power Skimming Putty. Hii ni maalum kabisa katika zoezi la skimming za kuta ama skimming wa kuta za nyumbani.
Na ina sifa zifuatazo, ama za nyumba, na ina sifa zifuatazo. Moja, inatumika kwa kuta zote za ndani pamoja na nje. Pili, inaokoa gharama. Kwa sababu gani? Kwa sababu haihitaji kuchanganywa na rangi ili uweze kuitumia. Rangi yake ni nyeupe, kwa hiyo hata kama budget inakuwa haitoshi, una uwezo wa kuhamia katika nyumba yako. Lakini kubwa zaidi, Extra Power Skimming Putty imezalishwa kwa teknolojia ya hali ya juu, na hivyo wakati wa kuskim inakuwa ina cover eneo kubwa, halafu haigandi haraka, manake fundi anakuwa na muda wa kutosha kuweza kuitumia ile pale.
Kuifanyia kazi.
Hasara haiwezi kuwepo, maana fundi sengine anaweza kasikia njaa hapo katikati, bado ana lita zake 20 pale lipo nusu, anaenda kula, akirudi anakuta hola.
Anakuta lishageuka juu. Lishageuka kuwa juu skimming
Ukikuta ile inakuwa kama imeganda fulani tu hivi, lakini ukiactivate na maji peke yake tu inarudi sawa, anaendelea kuitumia.
inakuwa kwenye molten state tena.
Extra Power Skimming Putty inapatikana madukani kote, katika maduka ya vifaa vya ujenzi. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa namba 0712 85 62 23 ama kupitia 0762 41 33 33. Instagram wapo wanatumia Rockmax_international_limited. Muhuni Bonge leo yuko maeneo ya Kimara kule, na ujumbe wake anataka kupitisha hapa kwenye Power Breakfast kupitia kwake mwenyewe Bonge. Maana leo tuko na Bonge, Muhuni mwenyewe namba 1 wa mtaani.
Okay. Ndio. Ndio.
Hatari sana.
Tutakuwa naye hapa. Ndio Mgawe 2020 kupitia kwenye YouTube anasema good morning PB.
Good morning.
Da, anasema leo topic ni ya kibabe, kama mkiweza anzisheni inventors talk show, maana underground inventors wapo wengi.
Sana.
Sana sana.
Bonge la wazo.
Wakati tunazungumza kuhusiana na jamaa ambaye yeye ameongezea thamani pale ambapo palikuwa pameanzishwa kuhusiana na juisi ya miwa, yeye pia ana changamoto ambazo amezipitia na kuna ya kujifunza
Ndio.
Okay.
kutokana na kile ambacho amekipitia. Tutamruhusu dakika moja tu azungumze, alafu tutapata burudani of course kutoka kwa DJ Diomi.
Changamoto kubwa kwamba wengine wanasema sisi tumezoea ile hii za viwandani, hapana. Basi kwa kiasi kidogo kuna watu ambao wamejitokeza wakawa wanasema haiwezekani juisi ya mua kukaa zaidi ya wiki nzima, lakini hii unaweza ukaifanya kakaa miezi mitatu, unaweza ukaifanya kakaa miaka miwili. Kwa hiyo na sisi tunatenga hii juisi na wadudu hao wadogo wanayo haribu chakula, microorganisms, bacteria. Maana gani? Tuna pasteurize ile juice, tunaipitisha kwenye joto, alafu baada ya hapo tunaifungashia kwenye kifungashio. Kwa hiyo wadudu hawezi kuingia, alafu wale waliokuwepo wameshauliwa. Pia tuna standardize, tunaistabilize, kuongeza preservative ili iweze kukaa miaka miwili. Mwanzoni tulianza tunazalisha lita 50 kwa siku, baada ya hapo tukawa tunazalisha lita 400 kwa siku, tulipanua, na sasa tuna mpango wa kupanua kuzalisha lita 3,000 kwa siku. Kwa hiyo sasa tuko kwenye upanuzi wa lita 3,000 kwa siku.
I say.
Pasteurization, kuua wadudu, the first process.
Ndicho ambacho kimefanyika. Ndicho kinachofanya sasa juisi ya miwa iweze kukaa.
Iweze kukaa, lakini baadaye amezungumzia pia preservatives, kupreserve inaweza kukaa kwa muda mrefu zaidi. Unajua hata ukiona maziwa, ukiona yale kupasteurized, maana yake pia ukiyafungua hayatakaa muda mrefu ukishafungua. Lakini kabla ya kufungua yanaweza kukaa kwa muda yakiwa nje bila kuwepo kwenye friji.
Kwenye fridge, yes.
Process ya kwanza ni hiyo pasteurization, lakini ili yakae muda mrefu ni lazima pia uweke preservatives iweze kupreserve.
Nafikiri tutahitaji kujua zaidi. Nafikiri tutaendelea kuongea nao hawa hata siku nyingine tuweze kujua wameshaweka tayari ni brand hiyo inafahamika, wameshaanza kuuza.
Kwamba iko sokoni.
Maana wamesema sasa hivi kwa siku lita 50.
Walianza na lita 50.
Walianza lita 50,
Walianza lita 50.
Wanatarajia kuenda Maana kama una produce 500 maana ipo sokoni.
500, saizi 3,000.
Katika juisi ambazo mimi nazipenda na naamini zina wateja wengi sana ni juisi ya mua.
Ni juice ya miwa. Very true.
Na moja ya juisi ambazo kwa watu wenye homa ya manjano zinawasaidia sana ni juisi ya miwa.
Ni dawa manake.
Kwa hiyo unaona kinachomisi hapo ni brand, kwamba iongezeke nguvu kubwa, na nguvu kubwa hiyo ionyeshe kwamba kwa wale vijana wote waliojiajiri kwenye masoko na stendi,
Na kilichomisi ni hicho kwamba ukitaka juisi ya mua manake ni kwamba lazima uende sehemu ambayo inakamuliwa,
sehemu
Inakamuliwa.
sawa, pengine haupiti mazingira hayo.
inakamuliwa.
Ndio.
Lakini kumbe sasa kwa hicho kinachofanyika, hiyo innovation iliyofanyika hapo, maana yake ni kwamba utaipata sasa kwenye supermarket, utaipata madukani.
Of course.
Of course.
Of course.
Muhuni huyu.
Power Breakfast.
Wapambanaji mpo? Tupo. Stanbic Benki Taki vingine, bonge la dili, wapambanaji tujipambe.
Kwa hiyo kama tulivyofanya wiki iliyopita, kuanzia leo hadi Ijumaa tuna bajeti ya shilingi milioni 100 kwa wenzetu Wahuni Smart ambazo zitaanza sasa kusambazwa kuanzia saa 8 kamili za mchana kupitia hapa hapa Clouds FM.
Ndio.
Tuko na FAO, NMB pamoja na Tigo wanatuletea Muhuni Bonge akiwa yuko na mdau kutoka kule Kimara. Ehe, na FAO wanatuambia kuna tofauti kati ya maziwa ya mama na maziwa ya ng'ombe. Tofauti ya mafuta yaliyomo kwenye maziwa ya mama na maziwa ya ng'ombe. Unapomnyosha mtoto wako maziwa ya ng'ombe, tambua kabisa kuna tofauti ya mafuta yaliyomo katika maziwa. Unajua maziwa yana mafuta, ndio maana hata ya ng'ombe kama ukiyachemsha huwa kuna futa fulani hivi linakuja juu. Kuna tofauti za msingi katika ubora wa mafuta yaliyomo kwenye maziwa ya mama na ya wanyama. Maziwa ya mama
Asipo active. Kwa hiyo matokeo yake yanakwenda ya uteke wake.
Kwa sababu ya uteke wake kama mtoto.
Kwa hiyo maana yake yanakwenda na yatatoka kama hiyo ni useless. Kwa hiyo kampeni inahamasisha.
Kwa ni kama kumimina maji kwenye kapu.
Ndio ukiyamimina atatokea upande wa pili,
Yanatoka.
Haya, piga nyota 199 alama ya reli uweze kupata maelezo zaidi.
kazi bure.
Na ujumbe umeletwa kwenu na kampeni ya lishe bora ni mtaji ambayo inatekelezwa na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo chini ya mradi wa AgriConnect ambao unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya.
Na wakishua Watigo tunajuana, tunaendelea kukuletea.
Zile nyeupe.
Yaani kama geto kwako na friji nyeupe. Ah, bado sasa.
Sasa zile pale hazina nyeupe. Zile hazina nyeupe, zile zimeweka kama silver za milango miwili.
Friji za kishua, wote wana friji ya kishua nyeupe.
Silver black style hivi.
Lakini ngoja, kwa sababu kama ni hivyo mafundi rangi si wapo.
Huyu hapa ni bonge.
Niko na mdau wangu hapa ameniita kutokana na hizi mvua ambazo zinaendelea, na kama hivyo jana Jumapili, Idi pili, mvua zimechanganya watu wafiki majumbani kwao. Kamanda, hii barabara unaniambia mwaka jana alikuja Waziri Bashungwa akiwa ofisi ya Rais TAMISEMI, maneno gani aliyaongea?
Ni kweli alifika hapa na alifanya mkutano kidogo hapo Suka, akaelezea kwamba hiyo barabara mama alimwagiza kwamba ingefanyia matengenezo, kwani barabara kubwa ambayo inatumiwa na wakazi wengi wa maeneo ya Suka mpaka Golani mpaka Kinyerezi.
Ndio, ndio.
Aliahidi kwamba hiyo barabara ingetengenezwa ndani ya miezi 6, na wakaomba wananchi ambao walikuwa wamezidi kwenye eneo la barabara wajitolee kwamba zile sehemu zilizozidi zitavunjwa bila kulipa fidia, na alama ziliwekwa na kibao kiliwekwa pia. Lakini tunashangaa mpaka mwezi huu mpaka hivi mvua za leo tunavyoongea ulipofika na umeona hali yenyewe ilivyo, kwa kweli ni hatari kubwa. Barabara mpaka leo haijafanya matengenezo, ila kuna kipande cha kuanzia hapa Burula darajani, daraja la Kikwete kimewekwa zege kwenda mpaka msikitini, lakini eneo korofi sana ambayo inaanzia hapa darajani kwenda mpaka Suka penyewe ni hatarishi kubwa mno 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 mno.
Unakumbuka mwaka jana Waziri Bashungwa alikuja mwezi wa ngapi?
Sina kumbukumbu sahihi, lakini nafikiria ilikuwa kwenye mwezi wa 3 kama sikosea, wa pili hapo.
Na sasa hivi hivi hapa kutoka hapa Golani mpaka labda kule juu kabisa, nauli mnalipa shilingi ngapi pikipiki?
Kwa hali ya ilivyo saizi ya mvua, pikipiki zinakwenda mpaka 2500. Kabla ya hapo ilikuwa ni 1000. Barabara imekuwa ni mbaya zaidi, na tunakoelekea nafikiri hata bodaboda wenyewe wataogopa, kuna maeneo hatarishi ambao hawezi kupita.
Sasa hivi kile kibao pale barabarani kishang'olewa pia, ambacho kwa kinaelezea kwamba mkandarasi ni nani na kazi itaanza, kimeng'olewa pia.
Kishaondolewa kwa sababu kiliwekwa kibao na iliwekwa lami ya samples. Sielewi kwamba walikuwa wameweka kumzuga waziri au nini, lakini iliwekwa lami. Ilikuwa matumaini kwamba labda kazi ndio ilikuwa inaanzia hapo, lakini baadaye lami yenyewe ilibanduka na hiyo kibao kiliondolewa.
Lakini kilichonifanya nifike hapa leo maeneo ya Suka Golani ni kwa sababu Waziri Bashungwa alikuja hapa akiwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI na aliahidi kwamba mama, wewe ndio umempa message Bwana Bashungwa kwamba aje aone eneo hili ambalo hii barabara ikitengenezwa ikinyosha inakwenda kutokea kama kwa Mheshimiwa Bonakalu ambayo inakuwa jimbo la Segerea kule. Na leo mimi nimerudi tena hapa na mdau huyu kama alivyotuma message kwako mama, kwa sababu tunajua mama bado uko kazini na kazi inaendelea. Huu ndio ujumbe wetu leo kwako na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Kwa leo mimi sina story nyingi sana, baada ya kula Idi na tukiwa tunaendelea na sita Shawwal, mimi nimalize tu kwa kusema hivi.
Bila udongo wa mfinyanzi vyungu tungepata wapi labda?
Ah, we mdogo wangu, Tanzania nzima kunaga unyama kama huu. 88.5 Clouds FM, Mbeya ndo unyama. Ni mama Rafiale kabisa mdogo wangu. Ah, we unamiliki mboga zote yani. Vyakula vyote mdogo wangu. We Mashamba kama yote Moise. We vibunda vipi? Mwe. We ndaga vijo dogo. Yaani ni mwendo wa maelekezo mdogo wangu, si mmoja maelekezo. Unyama ni mwingi mdogo wangu. 88.5.
Best Station. Clouds 2023 sababisha.
Oho, Mangi, mambo yako? Mambo yangu sijaandika ise. Du, Mangi, hebu naomba vocha 500 hapo faster, nifuatilie michongo town.
How?
Skatuni akitaka anaweza
Ndio.
Akisema utatoa siku moja unatoa siku moja.
Sawa, tutakuwa naye hapa.
Au tukuongezee malipo, yeye ndo anaongeza.
Aha. Tunazungumza naye hapa, kuna habari kubwa kiukweli na nzuri ambayo inahusu wadau wa biashara za chini, ndogo pamoja na za kati maarufu kama MSMEs. Hapa kuna jambo kubwa ambalo mnatakiwa kulifahamu, so tutaongea naye hapa kupitia kwenye Power Breakfast.
Lakini kwanza tukupe habari njema njema za hapa na pale.
Sisi Tumesikitika sana na tunatangaza vita dhidi ya Sinza.
Wamiliki wa mafriji meupe.
Wahuni kama hawa ni wa kuwatandika viboko.
Bana, naombeni ndugu zangu niwape habari njema.
Sawa. Nilikwambia mwanzoni kabisa kwamba nitakupa nafasi ya kujua vigezo vya kuzingatia ili uweze kujiungisha na kwenye ile program ya Imbeju kwa mjasiriamali, of course mwanamke mmoja, uwe ni Mtanzania kati ya miaka 18 mpaka 60 na uwe ni mwanachama hai wa kikundi ama taasisi kwa muda usiopungua miezi 12 na kikundi kilichosajiliwa muda usiopungua miaka 3. Lakini pia uwezeshaji unafanyika kwa biashara hai, lakini sio wazo la biashara. Kwa hiyo biashara iwepo, ipo, na uwe na akaunti ya Imbeju kutoka benki ya CRDB. Ngoja nikupe kabisa na faida ambazo utazipata pale ambapo utajiungisha na hiyo Imbeju ama program ya Imbeju kutoka CRDB Bank Foundation. Moja ni kwanza, ni rahisi kuifungua akaunti ya Imbeju na kuiendesha, na hufunguliwa kama akaunti ya akiba ama hundi, huunganishwa na mifumo ya kidijitali ya malipo kama Tembo Card, Internet Sim Banking pia, lakini ina bima ambayo inakufaidisha wewe mteja pale ambapo inatokea kuna kifo, ulemavu wa kudumu ama majanga mengine, pamoja na malipo ya gharama za mazishi za shilingi 600,000 endapo mteja ama mwenza wako atakuwa amepata na majanga hayo ama amefariki pia. Na ifahamike kwamba maombi rasmi ya ufadhili wa biashara inawasilishwa katika tawi la benki ya CRDB. Kwa taarifa zaidi kuhusu hii program piga simu ambayo ni ya bure 0800008000 ama tuma ujumbe mfupi wenye neno Imbeju kwenda namba 150 89. Unaweza pia kutuma barua pepe kwenda info.imbeju@crdbbank.co.tz ama foundation@crdbbank.co.tz. Imbeju, mtaji wezeshi kwa vijana na wanawake.
Ule msimu wa pili wa Ndinga Festival umerudi tena. Je, una ndoto kumiliki ndinga kali yenye punguzo zaidi ya 30%? Au una ndinga yako unataka kuiuza ama kuvunja? Sikia, ni ndani ya viwanja vya Posta April 29 mwaka 2023. Ni siku ya Ndinga Festival, siku kuu ya magari Tanzania. Njoo jionee ndinga kali kwa bei poa. Lakini yapo mengi yanayohusu magari kama ufundi, vifaa, bima, mikopo ya magari na burudani. Usikose Ndinga Festival mwaka 2023 ndani ya viwanja vya Posta Kijitonyama. Ni April 29. Piga gia afu amsha.
Mteja unayempigia hajapokea kwa sasa, yuko kitaani anapambana. Mwachie ujumbe mfupi mara baada ya mlio huu.
Oya babu, vipi? Nimekucheki naona sikupati hewani. Sema nini? Jiungishe na Imbeju kutokea benki kiongozi ya CRDB Bank. Unajua kuna nini? Kuna mafunzo, ushauri na ufadhili wa mitaji wezeshi. Yaani inaanzia kuanzia 200,000 mpaka milioni 30. Sasa fanya hivi, najua unataka kukuza biashara yako. Ukipata ujumbe huu, mcheki mzee wangu.
Kijana na wewe malikia wa nguvu, jiungishe sasa na Imbeju, mtaji wezeshi kwa wanawake na vijana wabunifu. Sikiliza PB leo tena XXL Jahazi na uangalie Clouds 360 kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kufahamu unapataje sehemu ya mtaji huu wezeshi kutoka kwao CRDB Bank Foundation.
Umechoka kubadilisha betri kila siku? Ni muda wa kuhamia Chloride Exide. Betri zetu zinadumu kwa muda mrefu. Tumia muda wako kwenye mambo ya msingi na sio kupanic kila unapotaka kuanza safari zako. Ukiwa na Chloride Exide Powerlast una uhakika wa ubora, nguvu na warrant katika mazingira yoyote. Kwa nini usinunue betri bora zaidi Tanzania? Jiongeze sasa utumie Chloride Exide Powerlast, pamoja kwa muda mrefu.
Pakua application yako ya Azam TV Max leo kupitia Play Store kama ni mtumiaji wa simu ya Android au App Store kama ni mtumiaji wa iPhone, na ujipatie uwezo wa kuangalia vipindi mbalimbali kiganjani mwako. Kama michezo ipo, miziki ipo, tamthilia na movie utakazoziona kwenye Azam TV pia kwenye simu yako utaweza kuziona, na unaweza kusikiliza redio kupitia Azam TV Max app. Wanasemaje huko? Mambo iko huku.
Azam TV, burudani kwa wote.
Wanangu we, njooni niwasimulie hadithi. Hadithi ya maono ya mama yenu, hadithi ya kuamsha yaliyo ndani yenu, hadithi ya kuwakumbusha njia zenu mliochoka mje. Mpambane, tuanze tena upya wanangu, kwa kuwa sasa mmekuja, nisikizeni. Wanangu, nawaona mnadunduliza, mnaficha kwenye kibubu, wengine kwenye upatu, wengine mjumbe haonekani, roho juu mwa fulani. Mwanangu, ile 5,000 mchagoni, fungua Malkia akaunti sasa. Hakuna makato ya kila mwezi, pako pakavu tutatia mchuzi, hutabaki kama wajuzi. Mwanangu, mali mali ni ile uliyohifadhi. Nisikize mamako, CRDB Bank imetik kwa Malkia.
Watajiuliza umewezaje? Hakika we ni mpambanaji, wanakuchukuliaje? Oh, yeah. Oh, utapitia magumu na unaweza. Jiamini.
Tuko na mgeni mkurugenzi mtendaji kutoka Mwananchi Communications, Bakari Machumu, tuko naye hapa. Kuna jambo kubwa nimekuambia hapo mwanzo, yeye atalizungumzia zaidi kiundani kuhusiana na biashara ndogo ndogo ya kati pamoja na kubwa, MSMEs.
MSMEs.
Ehe, kuna jambo kubwa.
Tumezoea kusikia SMEs, small and medium enterprises.
SMEs.
Hii M ya kwanza ni nini?
Micro.
Micro,
Micro. Ah. Unajua kuna micro na kuna macro.
macro.
Macro, yeah.
Macro ni kubwa.
Kubwa, micro.
Micro ni ndogo.
Ni ndogo.
Ndogo kabisa.
Micro maana yake ina MI, ile kule ina MA.
Yes.
Okay. Kwa hiyo sasa kwenye micro na small ni vitu viwili tofauti.
Micro nafikiri ni mwanzo kabisa pale, changa kabisa.
Ni mwanzo kabisa. Huku kwa wahuni huko.
Small
Ah, sio huko.
sina uhakika sana na hilo kama
Una uhakika na hiyo.
Kama na launi linaingia.
Kwa hiyo kwa miaka mingi tunaposikia SMEs, Small and Medium Enterprises, tulikuwa tunadhani wadogo wanaingia kwenye small. Lakini kweli kwa sababu wakati fulani Mwananchi Communications mlikuwa mnafanya zile top 100
Top 100.
Mid-sized business.
100 size companies.
ni mid size na small, neno small ilikuwepo.
Sasa ile Mwananchi, I mean the Citizen KPMG Top 100 ni mid-sized companies.
The city. Okay.
Sasa mid-sized companies tulikuwa tunazichukua zinaanzia kwenye pato la bilioni 1 mpaka bilioni 20 kwa mwaka.
Niliona mpaka bilioni 20 eh?
Sasa pale small, micro haziingii.
Okay.
Hawapo.
Hauingii. Na kwa definition ya kawaida nilitaka atuambie pia definition ya kawaida kwa ya biashara ya kati.
Lakini kwa wenzi
Kwa kawaida inakuwa inaanzia definition yake hapo kwamba una mzunguko wa bilioni 1 kwenda mbele, au hiyo ilikuwa ni utaratibu wenu?
Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni utaratibu wetu.
ni utaratibu.
Okay.
Na ni kwa sababu kwa mataifa yaliyoendelea hiyo bado ni small.
Hiyo bado ni small.
Hiyo pato la bilioni 1, bilioni 1 shilingi, si ndio?
Bilioni 1 bado ni ndogo, ni ndogo.
Maana unazungumzia dola 400,000
Yeah, bado
Nne na kitu.
na kitu, bado ni yani ni small kwa wenzetu kule, lakini kwa level yetu sisi tayari inakuwa kwenye mid size.
ndogo, yeah. Bado ndogo. Yeah. Yeah. Yeah.
Hii ambayo mnaifanya sasa hivi, hii ni ya kwanza.
Hii ni ya kwanza, na kwa nini tunaifanya? Tumeangalia kwamba wakati wa corona tulisimama kidogo kufanya ile top 100. Sasa katika kipindi hiki tumeona ameingia Rais Mama Samia na tunasikia lugha ya kufungua milango. Sasa milango inafunguliwa kwa wingi, manake inakuza ile sekta kubwa ya uchumi, makampuni makubwa, uwekezaji mkubwa.
Ndio.
Alafu huku chini kuna wale ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi, ndio hao informal sector, micro na nini, wako wengi sana. Sasa Tanzania tuna gap hapa katikati, kati ya juu na chini. Hapa kama ni nyinyi wapenzi wa mpira, unajua kabisa timu ina defense na washambuliaji. Ukikosa midfield, kiungo pale, timu haiendi vizuri. Kwa hiyo kwa tafiti nyingi zilizofanywa inaonekana uchumi wetu unakuwa unaendeshwa na makampuni makubwa, alafu kuna makampuni madogo madogo, wafanyabiashara wengi wako
Yes. Okay.
Wengi.
huko chini, wako kwenye informal sector. Hawa biashara kubwa hizi zinataka zifanye kazi kwenye ile local content supply chain, zifanye kazi na watu ambao wako rasmi. Nikikuletea kazi uniletee malipo yanayoeleweka, kwa sababu mimi nina reputation ya kulinda. Kwa hiyo sasa hii gap hii ndio tunayotaka kuona kwamba tunawezaje kuleta mjadala nchini wa kuwezesha hawa wadogo walio wengi ambao wako zaidi ya wanachangia kama zaidi ya 90% ya kazi ndogo ndogo hizo watu wanazopata, wanaingiaje kwenye mfumo mkubwa wa uchumi. Kwa mjadala huo ndio umetufanya tulete hii kongamano ambayo itakuwa ni mjadala wa ajenda mbalimbali ambazo zina wasumbua wafanyabiashara unapoanza, mitaji upate wapi, namna gani uwe rasmi, usikimbie kodi kwamba nikiwa formal ya huyo na hiyo compliance.
Compliance manake.
Kwa tunachoangalia ni jinsi gani tuje mezani, tujadili, watunga sera waone matatizo ya wafanyabiashara yako wapi, alafu tuwe na suluhisho pamoja tukienda mbele. Kwa ni mjadala ambao unalenga zaidi kujifunza kwa pande zote mbili.
Utofauti utakuwa kwenye nini? Kwa sababu najua hicho ulichokielezea tayari kuna watu wengi wameshafanya fanya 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 fanya. Sasa sijui kama tunaona matokeo hayaonekani au labda tunatazama lakini hatuoni. Hii mnaifanya kwa utofauti kwa kiasi gani, na watu ambao wanakwenda kuhusika ni watu ambao wanaweza kuleta matokeo kwa kiasi gani?
Sasa sisi tuna, na umesema vizuri kwamba juhudi zinafanyika, zipo huko na zimetawanyika, lakini kitu kimoja ambacho huwa kinaleta tofauti ni consistency. Kwa sisi tunaanza hii, hatuanzi kwamba tunafanya ni tukio tunaliweka pembeni.
Consistency.
Tutaanza, itakuwa ni kitu endelevu, na tutakuwa, kwa sababu tuko kwenye media pia, tunatengeneza content ambayo inatuwezesha sisi kupata maeneo ya kuyazungumzia, kuendelea kuwahusisha wahusika, kutoa maelezo ya jinsi gani hiki kinafanyika.
Okay.
Kwa hiyo hata zinapotolewa sera na nini, tutatumia fursa hiyo kuwa tunahoji au tunatoa mrejesho wa nini ambacho kimezungumzwa, na tutaiunganisha sasa na Top 100 kwa sababu hawa ndio candidate wa kwenda kushiriki kwenye Top 100.
Wanaokwenda kule. Yes.
Na Top 100 ina misingi mikubwa mitatu. Inalenga kuchukua mafunzo kutoka maeneo mengine ambayo yamefanya vizuri, best practice. Inalenga kuangalia, kuwaonyesha watu namna ambavyo unaweza ukashirikiana na taasisi za kifedha na nini na nini. Lakini kikubwa zaidi inalenga kuwaleta kwenye formal sector. Kwa tunaangalia ukishiriki kule uwe umekuwa na akaunti ambazo zimekaguliwa kwa miaka 3 mfululizo. Tunaangalia jinsi gani unakuwa, jinsi gani unatengeneza mifumo, jinsi gani unaweka governance levels kwenye biashara ambazo ni muhimu sana. Kwa hiyo kama tunawatoa hawa huku tukawaleta hapa katikati, inamaanisha tunajenga daraja sasa ya kushirikiana na sekta kubwa ya uchumi. Kwa hiyo utaona kongamano hili litakuwa ni kichocheo cha kuwafanya watu watake kukua. Kwa hiyo ni mkakati ambao sisi katika kama kauli mbiu yetu inavyosema kuwezesha taifa kama chombo cha habari, tunaangalia jinsi gani tunatoa mchango kwa taarifa, kwa sababu eneo letu ni information, ni habari, basi jinsi gani tunatoa mchango endelevu, mjadala uwe endelevu.
Okay. Sawa sawa. Siza, una maswali? Mimi nina maswali mengi tu.
Jambo zuri.
Wadau wanaokwenda kuhusika kwenye hili ni nini? Kwa sababu kuna wakati mwingine huwa, kwa sababu Mwananchi Communication ni iko kwenye uwanja wa sekta binafsi.
Ndio
Mkitoka nyie mkawakusanya na watu wengine, mnaweza mkajikuta mnaongea wenyewe tu, wala hakuna chochote.
wenyewe. Naam.
Lakini mara moja moja mnapoamua kuwaleta watu ambao wako kwenye mamlaka, lakini pia na wao wana nguvu gani au wana mitazamo gani, hilo nalo ni la msingi sana. Kwa hiyo tunatamani kujua wanaokwenda kuhusika kwenye hili kongamano ni watu namna gani, na tunakwenda kutarajia ni kwa sababu kila kitu lazima kuwe kuna objectives, ndio unafanya kitu, lengo langu ni kufika pale, na wakati mwingine wenzetu wanaweka mpaka muda, si ndio?
Naam. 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 Naam.
Si lazima muda ufikiwe, lakini ukijiwekea muda ukifika pale unasema nilijipimia masaa fulani, nimechelewa baada ya muda fulani, yaani ili tuweze kuona matokeo yani yatokee vile vizuri.
Naam. Ni swali ambalo Masudi siwezi nikalijibu kwa upande wa pili kwamba watachukuaje hatua, lakini ambacho kiko ndani ya sphere of influence yetu sisi ni kama kale kambu umelala kanapiga tu kelele sikioni, kung'ang'ana.
Persistence, kung'ang'ana.
Kwa hiyo sisi tunataka ili jambo tuliseme, tuliseme, tuliseme mpaka mtu aone hawa kwa nini wanapiga kelele hivi. Na kama Mheshimiwa Rais anazungumzia kutaka kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, na kama anazungumzia kwamba anataka maridhiano, anataka majadiliano, sasa yeye at the top, hiyo ndio toni yake. Hawa watendaji wake inabidi waende na hiyo.
Okay.
Kwa hiyo kwa mazingira tu, ile political will inatutengenezea mazingira mazuri sana ya kusikilizwa, ya kusikilizana. Na tumeona uzoefu wetu sisi Mwananchi kwenye kufanya makongamano, tumeona hatujaichukua katika ile ya kutaka kunyoosha kidole, serikali haifanyi hivi, nani afanyi hivi, nani afanyi hivi. Ukisema serikali haifanyi hivi, tunataka utuambie mbadala wake ni nini.
Ni nini?
Kwa ukikosoa, hebu njoo basi na onyesha na
Onyesha na solution.
Solutions.
solution.
Yeah.
Kwa hiyo approach hiyo imepokelewa vizuri na wadau wengi, kwa sababu nia kubwa, sisi ni chombo cha habari, ndio nyinyi ni chombo cha habari, lakini wote tunaelewa kuna dhana inaitwa vyombo vya habari na maendeleo, media and development. Kwa hiyo tunayo component ambayo mnatakiwa kusaidia kwa kutumia mijadala, kwa kuibua vitu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba wadau watakao kuwepo pale, yes, kama ulivyosema ni sekta binafsi, sekta isiyo rasmi, itakuwepo sekta ya umma, yatakuwepo mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo kutoka kwa hao wote tunachotegemea, na pia kutakuwa na wasomi ambao wakiliona tatizo kwenye jamii wanaenda wana research, wanatengeneza theories, alafu wana suggest practical solution. Kwa sisi mjadala huu tunavyoweka pale, kuna wadau mbalimbali watakuja pale wanaangalia ni nini ambacho wanaweza wakachangia. Kwa mfano, watu wa kwenye mabenki wana interest kubwa ya kuona hawa watu walio kwenye sekta isiyo rasmi, hawa ni wateja wetu potential, tunawapataje? Hatuwezi kufanya nao biashara kama wako kwenye sekta rasmi. Kwa wadau ambao tunashirikiana nao mabenki wanakuja wakiwa na nia hiyo ya kukutana na watu ambao wanaweza wakaingia sasa kwenye sekta ya kifedha. Kwa hiyo maana yake kuna fursa tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali tunayoshirikiana nao.
Wadau
Kuna wengine wanakuja wanaona Hapa kunaweza tukatengeneza wateja. Mwingine anakuja, nimekuja kuwasikiliza matatizo yao ni nini. Mwingine anakuja anasema zile sera tuliotengenezewa haitusaidii. Kwa hiyo kuna faida mtambuka unaweza kusema.
Wenye nadhani tunamalizia, lakini kwenye kwa wadau wa benki ambao nawajua wengi wanaisupport hii ili tukio ambalo utatuambia linafanyika lini na utaratibu uko vipi wa kujiunga. Wakija waambie lile koti la riski walivue.
Yeah.
Yani waliache, kwa sababu wakija wamelivaa lile koti wataondoka kama walivyoingia, kwa sababu najua taasisi zote za fedha neno risk. Na nadhani ndio katika somo la kwanza ambao unafundisha watu wa fedha, Sio mambo ya fedha, risk.
Ndio.
Yani wanaogopa sana risk, na duniani hapa risk takers ndio ambao wanapasua,
Wametoboa.
Wanatoboa.
wanatoboa. Sasa wao kule chini watu wengi wamezungukwa na risk. Risk kwa Kiswahili ni nini?
Majanga.
So
Ni majanga.
Majanga. Yaani maana yake ni okay, ukiondoa neno moja, hebu ifafanue.
Janga.
Kutoka moja umesema nusu.
Janga hapana.
Tuchukulie mfano mkulima, kila siku tunapozungumzia pasi Siza, mkulima amekuwa hakopesheki kwa sababu ya hizo riski, kwa maana kwamba anategemea mvua, si ndio? Mvua zenyewe tu sio za hazieleweki. Maana hata zikija zinaweza pia asipate zikaja nyingi zaidi. Hiyo ndio majanga, ndio hatari yenyewe.
Ndio kinyume chake sasa huku ni loss.
Si ndio? Mfanya biashara huyu mdogo mdogo ni kwamba kwa sababu hana elimu labda ya biashara, yani ya kupata kukosa kwake hakueleweki. Yaani vitu vyake hakuna daftari. Ndio athari zenyewe hizo, ndio majanga yenyewe, ndio hatari zenyewe.
Hatari.
Kwa hiyo unakuta taasisi za fedha zinaogopa kufanya kazi na watu wa namna hiyo. Kwa sasa wakija ili koti la riski ili walivua, waliache kule kule maofisini kwao.
Sijui kama ni kuliacha, lakini ni kuja nalo alafu watafute sasa namna gani ili koti linaweza likawa jepesi au likavaliwa na wote.
au likavaliwa na wote,
Sawa sawa, kwa sababu riski pia inaendana na mifumo iliyowekwa ya kumwezesha huyu mfanyabiashara mdogo mdogo asiendelee kukimbia au kuumia zaidi.
Ndio.
Lakini pia inahusisha kama ni serikali, regulators wameweka mazingira gani ya kurahisisha kupunguza hizi risk. Kwa mfano vikundi vidogo vidogo vinaweza vikaja pamoja, mkija pamoja pia pressure kati yenu, wewe ukidefault sisi tunashughulika na wewe, lakini usituharibie. Kwa kuna namna ambazo mnaweza mkalifanya likawa jepesi kidogo.
Sawa, tunakushukuru sana Bakari. Tukumbushe inafanyika lini?
Inafanyika Alhamis tarehe 27 Superdome Masaki.
7. Na ni barabarani tu pale.
Kuanzia asubuhi mpaka mchana. Kutakuwa na session mbalimbali ambapo kutakuwa na topic kama 6 zitakazokuwa zinajadiliwa, na tunategemea kwamba watu watashiriki kwa kufika pale au kwa kufuata kwenye mitandao. Na kwa wale ambao wanataka kushiriki kwa kufika pale, ambao ndio tunasisitiza zaidi, wanaweza wakarejista. Hakuna kiingilio, wewe unajiandikisha tu jina lako, biashara yako, namba yako labda ya simu.
Kwa utaratibu nilikusikia Fetu unautaja ule, ambao ni wapi unajiandikisha wapi?
Yes.
Hebu tukipata, nadhani tumekuwa tukiendelea kuwakumbusha wadau.
Naam.
Kwa nadhani Feti pia atairudia kutupa hizo namna ya kujiandikisha.
Naam.
Unapita kwanza, unaweza ukaingia www.tukio.co.tz/msmes ama unaweza ukapiga namba ya simu 0766 312 439. Hiyo 0766 312 439.
Una cha kumalizia sekunde moja?
Ya, cha kumalizia kwanza ni kuwashukuru CLOUDSMEDIA kwa kuwa partners wetu.
Ndio.
Wote tunashirikiana katika kuleta kufungulia solution journalism, lakini hizo event journalism, na nyinyi mnawafungulia watu dunia, sisi tunaliwezesha taifa kwa pamoja.
Kuwafungulia watu dunia maana.
Nafikiri mbali na kuhabarisha, tunakwenda katika kuangalia jinsi gani tunawajengea uwezo watu mmoja mmoja kuweza kunyanyuka wenyewe katika shughuli zao za kila siku.
Tunakushukuru sana bwana, all the best, na mimi utatupa mrejesho.
Asante sana. Asante, nashukuru sana.
Power Breakfast.
Can we skip to the good part?
Bila kupepesa macho, bila kupindisha maneno, acha fukuto lako litokote.
Hello.
Tokota.
Kuhusiana na masuala ya ubunifu, wako vijana wengi sana ambao ni wabunifu na wanatengeneza vitu vya ukweli, lakini sasa hii serikali yetu kwa sasa hivi navyowaona wakienda maeneo hayo ya kutaka wawezeshwe, hizo fedha zenyewe kwanza zinaporwa, zinachukuliwa, hatujui zinakwenda wapi. Badala ya kuwawezesha hawa vijana ili waweze kujitoa kimaisha, watoke, waweze kujitegemea, na sisi Watanzania wengine tufaidike na vifaa hivi, serikali ipate unafuu wa kutokufata vitu hivi nje. Kuna kitu kinga tu kinaagizwa nje kwa gharama kubwa sana, dola, lakini unakuta kuna mtu hapa ndani anakitengeneza lakini hawezeshwi. Sasa kitu kwa mfano, mtu akaenda kaagiza nje, serikali kaagiza nje kwa kifaa kimoja tu cha hospitali ambacho kina kosti $100. Kwa nini hicho kifaa huyu anaokitengeneza hapa ndani ambao mtampa hata $50? Huoni tutakuwa tumeepusha gharama na huyu ametengeneza ajira na pia na Watanzania fedha ikabaki ndani hapa hapa na wengine tukafaidika. Mimi yangu ni hayo bana. Hebu viongozi waliopo katika hizi sekta za kuwawezesha wabunifu, hebu waonyeshe mchepuo, yani wajitoe, tuwaone hata vijana wanawezeshwa wa Tanzania sasa hivi. Huko Kenya wanawezeshwa, na ndio maana unakuta kuna eneo linaitwa jua kali, vijana wanatengeneza vitu kweli vya uhakika, mpaka vijiko watu wanafetua Kenya kule, lakini hapa sijaona hata, yani ni shida, ni shida. Yangu ni haya bana, na 8.1 Arusha, AJM hapa.
Power Breakfast.
Utamaliza hiyo.
Tunadonoa na kudadisi kwa hisani kubwa ya Vodacom. Pamoja tunaweza.
Blue Band inaonja kama pendo la mama.
Pamoja.
Haya, wakati wa kudonoa na kudadis, muhuni namba 1 kwenye kudonoa na kudadis, mwenye suti yake moja maridadi ikiwa na tai ambayo ina drafti drafti, anaitwa Samsa Sali, yuko hapa kwa ajili ya kudonoa na kudadis, ambaye analetwa kwako na Vodacom pamoja na Faidika.
Yeah.
Lakini kabla sijamwachia nafasi muhuni akatokota hapa, unajua tangu asubuhi tumeanza kuzungumza, tuko katika wiki ya wahuni
Yeah.
Ya wahuni.
hapa kwenye Power Breakfast. Tumeanza na vijana leo ambao wameonyesha tija katika ubunifu, umeelewa, fursa wanazozipata, fursa wanazoziona, wanazifanyia kazi. Mwanzoni inawezekana kawa wanaonekana wahuni, lakini wanatoboa na wanaleta maendeleo katika nchi yetu. Tumemzungumzia Ramadhani Mohamed ambaye yeye ana mfumo wake kwenye masuala ya gesi baada ya kuona janga ambalo limetokea kuua familia kutokana na mlipuko wa gesi, akaja na mfumo wake ambao unaweza kuzuia majanga kama hayo yasiweze kutokea kwa kuwa na huo mfumo ambao unazuia utokaji wa gesi pale ambapo inakuwa inavuja, lakini pia kuondoa ile gesi, kuwa na mfumo wa feni ambayo inaondoa ile gesi ndani imevuja.
Ikitokea gesi imevuja, kwa sababu ikivuja maana yake ni kwamba isipotolewa ile gesi tena wanasema bana, sio swala la kiberiti tu, wanasema hata taa wenyewe wataalamu wakakataza, wanasema hata ukiwasha taa kuna vicheche fulani ambavyo vinatoka.
Chochote kikitokea kinachohusisha cheche, umeme,
Sasa kama gesi imekolea utashangaa.
Simple, mimi ningetaka tu kuongezea kitu kimoja. Unajua kwenye hizi module za automation unakuta katika hiyo product yake anakuwa anakuwekea series ya sensor ya gesi, alafu anakuwekea GSM module ambayo baada ya kusense gesi inavuja ina trigger message kwenye SIM card, inakurudia kule, unapata alert kwamba ndani ya
Hapo mwanangu kule Mchilimbi kule aelewi trigger.
There's a problem huko.
nyumba yangu kuna gesi inavuja. Lakini simultaneously ile sensor ina trigger feni inawaka, ina suck air out.
Bro, umeongea sana vizuri.
Stani.
Watu sasa hapa mimi
Nisikilize. Okay.
kule ina sense trigger.
Stani usifanye hivyo.
Natumia Kiswahili kirahisi.
Yaani unachokisema wewe
Au natumia ile kanuni kama huwezi kuwafanya wakuelewe wavuruge.
Wewe
wavuruge.
Ile sensor itahisi gesi imesambaa, itaanzisha mawasiliano katika kipande cha simu. Kile kipande cha simu kimeshatengenezewa message za hizo ni module, kwa kihandisi tunaita module.
Kipande cha simu.
Hiyo module itatuma SMS kwenye simu yako kwa alert. The same hiyo signal itatoka itakwenda kwenye feni. Feni itakuwa na relay, yani inawaka automatic kwamba itawashwa ikipata taarifa fulani inavuta hewa nje.
Ikipata taarifa fulani.
So katika hali ya protection hapo tunafikia kiwango kwamba tunailinda nyumba dhidi ya moto, kwa sababu ukishalipuka mlipuko, kama hakuna supply ya air kutoka nje, maana yake gesi iliyokuwa imevuja hapa itakuwa flame ya kuaccelerate moto kuwaka.
Ile
Haya, sawa. Mwingine tukamuona ameongeza thamani kwenye biashara ya juisi ya miwa.
Ambayo sikuwahi kufikiria.
Ambao sasa hivi juisi ya miwa sio pale uende upimiwe kwenye kopo ama kwenye chupa ya maji ambayo imeshatumika na mtu mwingine, lakini unaweza ukaipata manake ikiwa packed vizuri.
Unainunua kama soda.
Manake ameongeza thamani, preservatives na nini, unaweza ukakaa nayo kwenye friji wiki 3, wiki 4, wiki 5, miezi mitatu minne, unaweza ukajaza kwenye friji. Ameongeza thamani. Ila tunaye mwingine huyu hapa anaitwa Julius Mbungo ambaye yeye ni mwanzilishi wa Toolbox. Kwa Kiswahili unaita nini? Toolbox.
Box la vifaa.
Box la
Sanduku la vifaa.
Inafanyaje kazi mwenyewe huyu hapa akizungumza.
Toolbox ni platform ya teknolojia ambayo inaunganisha mafundi pamoja na wateja mbalimbali ofisini pamoja na majumbani kwa ajili ya huduma za repair, installation and maintenance. Mafundi hawa wanatoka kwenye fani mbalimbali ikiwemo umeme, bomba, mbao, gardening na kadhalika na kadhalika. Ufundi wowote ambao unahusiana na jengo au nyumba sisi tunafanya, na tumesaini, tumeingia kwenye makubaliano na chuo cha ufundi cha VETA kwa ajili ya pia kuwasaidia graduates wao kupata ajira pindi wanapomaliza mafunzo yao. Fikiri wakati tunaanza tulikutana na ile consumer education, kwa sababu kama unatumia teknolojia ku deliver service kwa mazingira ya kwetu ni concept mpya. Kwa hiyo you need to teach people, kuwaelezea kuwa hii teknolojia inafanyaje kazi, inawasaidia vipi kutatua matatizo yao na kadhalika. Kwa hiyo inatumia muda, ina require mitaji pia. Kwa hiyo kwa startup founders pia, especially wanaoanza, ningewashauri wafanye kitu ambacho wanakipenda kwanza, kwa sababu safari ya startup ni ngumu, inahitaji uvumilivu na inachukua muda mwingi, muda mrefu. Kwa hiyo unaweza usione mafanikio, na unaweza ukaanzisha biashara ya kwanza ikaferi, ya pili ikaferi, ukaja kutoboa kwenye biashara ya tatu na kadhalika. Au unaweza ukaanzisha ya kwanza ikatoboa, lakini ukikipenda, when you go through those difficulties, inakusaidia, huoni kama ni mzigo, huoni kama ni kazi, huoni kama ni shida. You just keep going. Mwisho wa siku utaweza kufanikiwa na kuwaprove watu wote ambao walikuwa hawakuamini au waamini kwenye ndoto yako.
Haya, huyu hapa anaitwa Julius Mbungo, muhuni ambaye ameingia kwenye upande wa teknolojia. Ametutengenezea kitu ambacho kinaitwa toolbox, maana ukiwa nyumbani wewe unaingia pale tu, fundi huyu hapa.
Ndio.
Unampata anakusaidia. Tuko na Faidika na wao wanasema sikilizia mchongo na mchongo ndinga, ambapo Faidika Microfinance wao wamezindua huduma mpya ya mkopo wa magari ambayo inaitwa mchongo ndinga, ambapo wewe mteja ambaye unakuwa unaagiza gari nje ya nchi, bahati mbaya ikatokea hauko na fedha zile za kulipia ushuru, wao watakulipia ushuru huo ndani ya masaa 24. Lakini pia kwa wewe mteja ambaye unanunua gari hapa hapa Tanzania, Faidika itakulipia pia ushuru ndani ya masaa 24, utapata gari yako. Faidika inatoa ushuru wa gari kuanzia shilingi milioni 1 mpaka shilingi milioni 1 mpaka shilingi milioni 100.
We.
1 mpaka 100.
1 mpaka 100, yes.
Marejesho ni kila mwezi na riba yake ni nafuu sana. Sasa usisubiri chochote, wasikilizia hao mchongo na mchongo ndinga. Huduma hii imetolewa kwa kuzingatia vigezo na masharti. Kwa mawasiliano unaweza ukatuma neno Faidika kwenda 150 62 bure, ama unaweza ukapigia simu kupitia 022 22 022 222 5000 au 022 222 5075, ama pakua tu application ambayo inaitwa Let's Go powered by Letshego. Iko Play Store pamoja na App Store.
Bana, tunao pia nani hapa tumekuwa tukizungumza eh?
Kubwa kunyesha Dar, Tanga na Pwani leo.
Ndio.
Ukishindwa kupata utabiri wa leo, tumia pia simu yako unaangalia.
Hii ni taarifa ya jana ya leo.
Leo wameandika pa leo. Hili gazeti ni la leo.
Ah, okay.
Kwa hiyo story iko kurasa wa kwanza gazeti Uhuru. Serikali yashusha maagizo kwenda TANROADS na TEMESA. Walikuwa wanazindua kivuko, walikuwa wanazindua utiaji saini wa serikali baina na Songoro Marine.
Songoro, eh.
Songoro Marine kwa sababu wamepewa kazi ya kutengeneza kivuko kingine, kivuko kipya kwa bilioni 3.7 hivi.
Okay.
Kwa hiyo kule kule Sengerema huko wamepataja kuna maeneo kwa ajili ya kuvuka.
Cha wapi hicho?
Dr. Samia awaibua wadau usafiri wadau wa usafiri pamoja na wasomi. Mheshimiwa Rais alisema kati ya vitu ambavyo vinamchosha ni ile kuandika ama kusema natuma rambirambi kwa waliopata ajali na waliofiwa, kwa maana ya ajali za barabarani zimekuwa ni nyingi mno. Anatamani kwamba hili jambo lifikie mwisho sasa, kwa maana hatua zichukuliwe. Sasa hii ndio likaibua wadau wa usafiri pamoja na wasomi kwa ajili ya kuongelea jambo hilo. Ni kutokana na kauli yake ya kuchoshwa na ajali za barabarani zinazotokea barabarani na kusababisha vifo, majeruhi lukuki. Washauri kufanyiwa marekebisho ya sheria ya usalama barabarani na adhabu ziongezwe kukomesha matukio hayo.
Hivi wasomi wana chama chao
Chama cha wasomi? Hapana. Ila wasomi kwa kada mbalimbali wana vyama vyao. Kuna chama cha madaktari Tanzania,
vya kitaaluma?
Kuna sheria
vile sheria, vitu vya namna hiyo. Wakati Mheshimiwa Rais akitoa mwito, dereva ajali ya Mbarali hatihati kufutiwa leseni. Imetokea ajali kule Mbarali ambapo dereva wa basi la Abud, basi la kusafiri, akiwa anataka ku overtake akajikuta limeingia katika tafrani ya ajali, watu watano wamejeruhiwa. Lakini dereva alipoangalia ule mchezo namna ulivyotokea, ilikuwa kama ameshuka kwenda kuangalia kilichotokea, naye akachimbia hapo hapo moja kwa moja.
Kachimba.
Akakimbia.
Akapotea.
RPC amesema bana, ukitokomea jua umetokomea na leseni yako huko huko, bora urudi tuje kuzungumza, utoe maelezo ya kipolisi, tuje tunakusaidiaje au unasaidikaje baada ya hapo.
Nafikiri dereva ni mjinga.
Yaani
Kwamba eti wewe njoo tuongee.
polisi wanavyokuita as if pale kwao wanatoa huduma ya chai na customer care.
Gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza, Mwanga wa Jamii, wanasema ripoti ya uchunguzi usalama hifadhi za taifa, kampuni ya chimba madini hifadhini, watendaji serikalini wako njia panda. Stori iko ukurasa wa 4, imetoka ukurasa wa kwanza. Katika hifadhi yetu hapa ya Saadani, katika eneo la hifadhi kipo kiwanda pale kinachochimba madini ya chumvi.
Okay.
Naona sasa kwenye eneo la hifadhi
ndani ya hifadhi.
Kwa sababu chumvi sina na baharini pia ipo.
Ndio.
Na Saadani ndio mbuga ambayo inakutana na bahari.
Ndio. Bahari na mbuga ya wanyama.
By the way, anasema ni ndo mbuga pekee Afrika, eh?
Kama sio duniani.
Inawezekana duniani uniqueness yake na bahari, kwamba simba wa Saadani wanajisikia kuogelea, wanapiga mbizi kidogo, wanarudi.
Shasikia kitu kama hicho ambayo ni mbuga ya wanyama inayokutana na bahari. Wanaenda beach.
Sasa pale maana yake ni kwamba kuna wahuni ambao wao wanaiona fursa ya kuchimba chumvi.
yeah.
Nyinyi na mbuga zenu huko, haya. Sisi tunaona chumvi
Baba nini na
Na uzuri jamaa na vibali, yani kwamba
hapa.
Vibali vyote vipo.
na jamaa pia ameomba expansion ya eneo, yani kwa sababu hapa ninapochimba panitoshi, naomba niongezee na eneo lingine.
Kwa hiyo huyu jamaa
Sasa tatizo hapo ni nini?
Watu wa ekolojia sasa wamekuja kwa maana
anataka kuharibu eneo.
kuna shida.
kwamba shughuli za malori kwenda kuchukua chumvi, movements za watu.
Sawa.
Na unajua ukienda Saadani, kati ya vivutio vya Saadani ni kile kiwanda pia.
Mimi nacho
Cha chumvi.
Yes, mimi nilienda Saadani kutembea kule. Nilipokuwa nimekwenda kwa katika kutembeza kwa kutembea kwa huku mbali na shughuli za wanyama na nini, lakini hii ni mbuga pekee ambayo pia ina sehemu ya kuvunia wanachimba chumvi.
kuna wachimba chumvi.
Wanakuonyesha kabisa.
Lakini unajua kuna siku wanyama watakaa kikao, wataamua kudili na mchimba chumvi.
Isije kawa shaa ndio hiyo yao imetokea.
Kuna siku leo kutokea kaeka mtaani nitatafutana, kumbe nao wana lugha ya kuongea. Hatuwezi tu kuwakera watu na maisha yao.
Lakini
So watu wanyama
Wanyama.
uwepo wa mbuga unatishwa na hiyo kwa mujibu wa nani wataalamu.
ekolojia, yes, kwa maana shughuli za uvunaji, shughuli zingine za kibinadamu kama hizi hapa.
Wakati tunatoa vibali vya hiki kiwanda tulikuwa tunajua, lakini haya.
Sasa ndo kwenye wahuni wanapoingilia.
Na kuna kukua, unajua eh?
Kuna kukua, inakuwa.
Yaani biashara inakuwa. Ndio maana unaona wanasema wanataka kutanuka.
Yes. Kwa hiyo ndio hiyo story iko ukurasa wa kwanza gazeti Nipashe. Waziri Mwigulu ataja mbinu za kukabili ushoga, story kwa ukurasa wa kwanza baina ukurasa wa 3. JKCI
Mbinu zipi? Kama unapita haraka haraka.
mbinu hapa ni ile ile tu, maadili. Sasa
Mbinu ni nini?
Maadili ni nini?
mbinu ni nani, wananchi kwenye familia zao kukuza maadili kuanzia ngazi ya familia.
Ambao maadili ni nini? Kitu ambacho kinanunulika, unaweza ukakipeleka nyumbani.
Hebu soma kichwa tena, samahani na kurudisha nyuma.
Waziri Mwigulu ataja mbinu za kukabili ushoga
Kwa the next generation.
kwa ajili ya next generation. Kwanza this generation na
Sio hii.
Sasa hii.
lijalo
Wamesema ni maadili.
amesema ni maadili. Hapo swali uliloibua ni swala msingi sana kwamba maadili ni nini na maadili ni yepi.
Unajua uweze kufikiria maadili ya Kiafrika kwa mentality ya Kimagharibi, yani utakuwa umekosea. Ni maadili ndio, lakini sio ya kwetu. Kwa hiyo maadili tunaposema ya kwetu ni yepi?
Na mimi kuna siku niwauliza swali hapa.
Kwa sababu
Haya maadili tulipambana na huyu
Maadili kwanza ni mengi.
yes,
mzee.
Ni mengi.
Kwanza kuna
yaani kama si adili
Ikiwa moja adili.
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 Lakini sasa nani, unajua kwenye haya maisha, kwa hata maisha ya ndoa, kapo yako na mkeo haiwezi kufanana na kapo yangu mimi.
Nikamwambia
Kwa hiyo ukitaka mimi niishi kwa principles za nyumba yako wewe, mimi unazidi kunipoteza.
Imekuwa ngumu. Lakini kuna principles ambazo ni universal, ambazo ni
Sasa
hasa za maisha,
zinaingia kote kote.
sasa universal hivi.
Sasa hizo sikiza, hizo ukizileta hizo ndio tunafika kwenye mijadala mikubwa kama hivi.
Wewe unauliza universal,
Sasa
Sisi tuishi
universal ipi?
universal ipi?
yeah.
Hivi unajua KP, mimi kuna kitu kimoja na kuna siku bwana nilikuwa hizi akili zetu
Kwanza universal ni nini?
hizi akili zetu chechefu kuna siku zinafiatuka. Hivi unajua ndo maana kuna wakati wanapata wasiwasi tena mijadala migumu kama hii ikija unasema hivi kuna vitu ambavyo ukirudi nyuma miaka 10, 15 mtu alikuwa akikifanya akipita anaonekana ni mtu wa hovyo, yani hovyo wa mwisho.
Ndio. Ovyo kabisa.
Nitawatajia. Mosi, akipita mwanamke amevaa suruali.
Watu wanastaajabu.
Mbili, akipita mwanaume amesuka,
Ndio.
Amevaa hereni.
amevaa hereni. Sasa kuna siku moja bwana, yani hiyo ni hilo faili kichwani lilifunguka, hii kawaida, yani ishakuwa kawaida sasa hivi, ni kitu cha kawaida, yani wala hatukishangai, lakini tu akili tu ilinikumbusha hilo jambo la miaka 10, 15 iliyopita. Ni yani kwa natazama msanii wa Bongo Flava ana perform kwenye hafla ya kitaifa. Very high level, yani hiyo nchi yote iko hapo. Yani vipuli vyake fresh ambao ni kitu cha kawaida of course kwa sasa hivi, kasuka hivyo. Lakini nikaifungua sasa, hivi ingekuwa miaka 10 iliyopita, 15
Zaidi. Sio 15.
au zaidi
Miaka mingi zaidi.
Karibu miaka 30 40 huko nyuma.
lakini asingepenya kwa sababu ilikuwa ni yani hivyo. Kwa hiyo nikasema tukirudi huku hivi vitu hivyo hivyo.
Unajua huwa inatokea vipi?
Shanielewa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kwa binadamu tulivyo, kila kitu.
Sasa maadili yanajengwa na mtazamo, sio?
Umeona umesema Siza, kuna mtu alikuwa akipita na suruali, watu wanamshangaa. Lakini kwenye kule kumshangaa mwanamke, kwenye kule kumshangaa, sawa.
Mwanamke amevaa suruali miaka mingi.
Lakini akipita mara ya pili kunaanza kuzoea.
Yes.
Sawa? Alafu wewe unaishangaa unaanza kujishangaa wewe kwamba pengine mimi au sisi ndio tuko nyuma.
Mimi ndo tuko nyuma.
Umenipata? Na watu wa ndani yako wanatoka wanakifanya kile kitu kwa sababu wameona wewe unakiona.
Sasa ndo nilipokuwa nakuja sasa.
Hapo ndo tatizo lilipoanzia.
Ndo nilipokuwa najaribu kuwaleta.
Yeah.
Kwa mfano, hii kitu inayosemwa sasa hivi ya maadili hiyo na hilo jambo lenyewe. Sasa hivi kila ukitazama hizi movie zetu, series zetu, kwa ina maana nikirejea kwenye maelezo yako muhuni mkuu, Chifu Muhuni Masudi Kipanya, ni kwamba unavyoona zaidi, unazoea zaidi,
Series. Ndio. Da. Unaizoea, unaiona, unaielewa,
Na unaona kawaida.
unaielewa, unaanza kujishangaa wewe.
unaiona ya kawaida. Unajishangaa wewe.
Sasa Masudi, ni bora ukiwaangalia Korea Kaskazini, wao wamechagua mpaka fasheni za kunyoa ili kutunza maadili.
Vita ngumu hii.
Kuna mnyoo hutakiwi kunyoa kwa sababu unanyoa President Kim. Si umenielewa? Na kuna nguo hutakiwi kuvaa kwa sababu ni katalogi ya President. Wale Far East, Far Asia kule kwenye maadili wako vizuri sana.
yani
Waliamua kusimama kwenye utamaduni wao na wamepreserve.
ili tunaliona leo ni anguko la miaka 20 iliyopita.
Iliyopita, yes.
Yaani ukiangalia kidogo kidogo tuanze kama tuanze kuelewa.
Tuliona kidogo kidogo.
Miaka 20 ijayo si ajabu wakati sisi tushakuwa watu wazima sana, mwanao ndo anakuja na anakwambia, unaambia kijana wangu sione kama unaanzisha familia yako.
Habari za asubuhi.
Hana mpango.
Nani ndo anakuja sana mumewe.
Eka eka hiyo.
Kwa sababu ulianza kuelewa taratibu taratibu, kadhani ni utamaduni wa kawaida, unakwenda unakwenda. Hawa wazungu tunaongelea leo wa magharibi hapo tunasema tusibebe vitu vyao vyote, na wenyewe walianza taratibu taratibu wakaelewa na
Mimi katika vitu ambavyo vinaniumiza ni kuna ile kama message ambayo inatembea tembea sana inayosema kwamba yani wanawake wenyewe wanaambizana kwamba yani muangalie mumeo, unaweza kuta naye na mumewe.
Au kuwa makini na rafiki wa karibu wa mume wako.
I say basi tuendelee, tutoke huko bana.
Wamefika level pia wanawake wamekubaliana, kwa maana ya kwamba ukikuta mwanaume mume wako Anachiti na mwanaume mwingine, mwanamke. Mshukuru pia Mungu.
Maana ingeweza kuwa hiyo, ingeweza kuwa balaa kubwa zaidi.
Wanawake wanakubaliana
Balaa kubwa zaidi ya hapo.
Hiyo mbona kama kuna mwanamke mzee hicho kikao mbona sikikumbuki kukaa.
Wanawake wamekubaliana kwamba mwanamume mume akichiti na mwanamke mwingine
afadhali, kwa sababu kunaweza kuwa na balaa kubwa zaidi.
Wanawake wamekubaliana hivyo.
Mwakilishi wa wanawake anasemaje?
Atatukata sasa hivi.
Bora kawa excited sana.
JKCI ilivyookoa maisha ya kijana aliyekunywa energy drink. Mishipa ya moyo wake iliziba ghafla.
Zaidi ya moja hiyo eh?
Zaidi ya moja. Nilifanya summary jana, nilisoma ile ripoti ya Dr. Pallangyo walikuwa wameirelease na nikapata nafasi ya kusoma kwa maelezo mafupi. Huyu jamaa alikwenda JKCI akiwa anajisikia maumivu sana upande wa moyo.
Jakaya Mrisho JKCI kirefu chake.
JKCI.
Hospitali ya Jakaya sio?
Ni Jakaya Kikwete Cardiac Institute.
Yes.
Nani ya moyo?
Taasisi ya moyo.
Taasisi ya moyo.
Alikuwa anajisikia maumivu. Kwa hiyo wakamchukua, walipopima wakaona hakuna uhusiano labda kuhusiana na vilevi, hakuna mahusiano uliokuwa unahusiana na sigara. So most of the time ukianza labda kwenye vipimo unaanzia kwenye issue za namna hiyo. Kwa hiyo kilichofuata baada ya hapo sasa wakaona ni vema wafanye family tree. Kwa maana wakaamua kufanya research kati ya mwezi Februari mpaka Machi kwenye familia yao historically, kama kuna mtu amewahi kuumwa ugonjwa namna hiyo, wakatrace na vipimo vilivyotumia ni echo pamoja na ECG kuangalia huyu mtu pia katika moyo wake na vitu vingine vilivyokuwa vinaendelea.
Issues
Wakabaini jamaa kwa siku 6 alikuwa amekunywa makopo 5 ya energy drink
kwa siku 6.
Ni kama wastani wa kila siku.
kopo moja Ambapo Na kopo moja pale na mils 250.
mfululizo.
Kwa ndani ya siku hizi siku 6 alikuwa ana lita moja na robo
Halo.
Lakini Mimi sio daktari, naweza nikawa dokta tu.
ya energy drink.
Basi na yeye pia atakuwa na tatizo jingine.
Maana si unaruhusiwa kunywa moja kwa siku
ni mbaya.
Inategemea na afya ya mwili wako.
Ndio maana nikasema yani yeye mwenyewe pia anaweza kawa na tatizo.
Masudi, kwa bodaboda wengi wanapenda kunywa energy drink ili wakeshe.
Hata mafundi.
Na mafundi sana.
Mafundi wa site wanaamini wakinywa
kwa sababu tunakubaliana energy drink sio mbaya kwa kiwango chake.
Lakini inatakiwa kutumika kwa utaratibu maalum.
kuna yale
Yule dereva wa kuendesha basi, kwa dereva mmoja mnene namjua, anasipanga kama 4 hivi. Amekaa tu pale masaa 8 anapiga box la kwanza pia anakunywa, tukaribia karibu na Chalinze, anapiga kukata usingizi.
Ile ni balaa sana.
Endelea hapo.
Sasa hatari iliyopo kwamba miaka 10 20 ijayo idadi ya wagonjwa wa moyo JKCI itakuwa kubwa kama kutakuwa na preventive measures.
bamba
Power Breakfast.
Utamaliza hiyo bucket ndugu?
Ndio, baada ya kazi sikufurahi tu mzee.
Ni safi tu.
Nzuri.
Mogreen International ni kampuni ya Kitanzania ambayo inajihusisha na uagizaji na usambazaji wa pembejeo bora kabisa za kilimo ambazo ni viuatilifu, mbolea pamoja na mabomba, ikiwa na uzoefu wa zaidi ya 20 years. Mogreen International Company Limited wana habari nzuri kwa wakulima wote nchini kuhusiana na upatikanaji wa pembejeo zao kupitia mawakala waliopo sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kwa mkoa wa Mbeya yupo Adam, Mwanza yupo Matuyani, Mbinga Afrika kwa Mkombozi Agro, Sumbawanga nenda kwa Mbwilo, Katoro muone Tatu. Na kwa maelezo zaidi ya jinsi ya kuwasiliana na hao, wasiliana nao kwa simu namba 0755 0255 65. Hiyo ni 0755 0255 65.
Sawa sawa, kama unataka kufanikisha safari yako ya hija na umra lakini unakumbana na machangamoto, tunakuwekea uwepesi kutoka Amana Bank. Sawa bana. Hii akaunti ya Haja na Umra inakuwezesha kuweka akiba kidogo kidogo mpaka kufikia kiwango ambacho kinahitajika kwa ajili ya safari yako. Lakini pia kupitia akaunti ya Haja na Umra na akaunti nyinginezo pia kama vile mafao account na salary account, hizi ukiwa na akaunti moja kati ya hizi ama zote, basi unaweza ukafanikisha kukamilisha nguzo hizi muhimu kwa kupata mkopo. Jinsi ya kufungua Hajj and Umra account, unapakua application ya Amana Bank kupitia App Store ama Play Store, alafu unafungua akaunti yako ya mafao papo hapo, ama tembelea tawi la Amana Bank ambalo liko nchini uweze kupata huduma ya uwezeshwaji kwa maana ya mkopo. Piga namba 0657 98 00 00 ama tembelea tovuti amanabank.co.tz na kurasa za mitandao ya kijamii za Amana Bank kupata maelekezo zaidi. Amana Bank Hajj and Umra wanakurahisishia kukamilisha hija yako. Amana Bank, pamoja katika njia sahihi.
Habari za asubuhi, karibu katika Biashara 101. Jina langu ni Musa Memba. Serikali kupitia wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA imesaini mkataba wa ujenzi wa kivuko kipya kitakachogharimu shilingi bilioni 3.8 kitakachotoa huduma katika maeneo ya Buyagu na Mbalika, wilaya ya Sengerema na Misungwi mkoani Mwanza. Ujenzi wa kivuko hicho cha Buyagu Mbalika kitakapokamilika kinatarajiwa kuwa na uwezo wa kubeba tani 50 ambazo zikijumuisha abiria 100 waliokaa, abiria 50 na waliosimama abiria 50 pamoja na magari madogo 6. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya, wakati akizungumza katika hafla ya utiaji saini wa mkataba huo ambao serikali imesaini na kampuni ya kizalendo ya Songoro Marine Transport Limited jijini Mwanza, amesema kuwa ujenzi wa kivuko hicho ni juhudi za serikali ya awamu ya 6 katika kuboresha huduma za kijamii.
Buyagu Mbarika kila kunapokucha. Leo tumetia saini, wananchi waliokuwa wanapata adha kwa miaka nenda rudi, leo mwanga umeonekana. Sasa watakuwa wanavuka kutoka Buyagu kuja Mbarika, na hii kazi ni maono, ni utashi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kwenye ziwa ambapo uchumi mkubwa, mawasiliano makubwa ya wanakanda ya ziwa wanategemea ziwa, ndiyo maana ameamua kuongeza vivuko vingi vipya vikubwa, lakini vile vyote vilivyokuwa vibovu anavikarabati.
Aidha, Mhandisi Kasekenya akatoa maelekezo kwa TEMESA kuzingatia thamani ya fedha iliyotolewa na serikali katika utekelezaji wa mradi huo.
Wakandarasi hao hakuna wanachomdai Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye anachowadai ni kazi. Kila walicho ameshawalipa anawadai kazi. Tuko 72%, na niwakumbushe tu daraja hilo likikamilika litakuwa limegharimu takriban bilioni 716, mahali ambapo sasa tulikuwa tunatumia masaa 2 mpaka 3 kuvuka, sasa itakuwa ni kati ya dakika 5 mpaka dakika 10 umevuka.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa wakala huo Lazaro Kilahala amesema kivuko cha Buyagu Mbalika ujenzi wake utaanza mwaka huu wa fedha.
Katika mwaka huu wa fedha 22/23, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA inatekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa vivuko pamoja na miundombinu yake. Katika mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajenga jumla ya vivuko vipya 5 ambavyo vinaendelea na ujenzi tunapozungumza kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 33.2. Vivuko hivyo ni vile vitakavyotoa huduma katika maeneo ya Kisorya Rugezi, Bwiru Bukondo, Nyakariro Koni, Ujinga Kahangara na Mafia Nyamisati. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tutashuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa kivuko kipya cha Buyagu Mbalika ambacho kitakuwa ni kivuko cha 6 ambacho serikali imeamua kuanza ujenzi wake katika mwaka huu wa fedha.
Sambamba na ujenzi wa vivuko vipya katika mwaka wa fedha 2022-2023, pia serikali kupitia wakala inaendelea kufanya ukarabati wa vivuko 18 pamoja na ujenzi wa ukarabati wa miundombinu ya vivuko katika maeneo 11 ya huduma nchini kwa gharama za shilingi bilioni 27.5. Na huo ndio mwisho wa Biashara 101 asubuhi. Jina langu ni Musa Memba.
Asante sana Musa Memba kwa kutuletea Business 101, dakika moja ikiwa imesalia kuweza kufika saa 2 kamili za asubuhi. Masud, wiki hii yote tunaangalia hii wiki yote ni wiki ya wahuni. Umeelewa? Wiki ya wahuni wenye tija katika jamii zetu, umeelewa? Katika nchi yetu Tanzania.
Ndio.
Lakini mmoja kati ya wahuni wakubwa na pamoja ni Masudi. Tunaangalia watu ambao wanaangalia fursa alafu wanatoboa pale kwenye fursa bila kujali mtu anamuona vipi, kwa sababu siku zote unaambiwa idea ni ya kwako wewe kichwani, wewe ndio unakuwa unaona nini unachotaka kukifanya na si mtu mwingine.
Sasa.
Ndio maana unaona mara nyingi ukiwa una idea yako, una wazo lako, una ubunifu wako, ukimwambia mtu unaweza kukuta mtu anakukatisha tamaa, ama unakuta mtu kwa sababu hakuelewi.
Kwa sababu halieleweki mwanzoni, haieleweki
Mwanzoni haieleweki, lakini picha kubwa unayo wewe.
na kutoeleweka Kutokana na kwanza haiwezekani.
Yeye anaona haiwezekani.
Yeye anaona haiwezekani. Yeah.
Na siku zote unaambiwa jijengee picha kubwa. Unaweza kukuta unakuta mtu anajijengea picha yake kubwa, lakini mtu mwingine akaona haiwezekani.
Yes, kwanza haiwezekani. Sasa na bahati mbaya Fetu, ukijifungia peke yako, kwa sababu wakati mwingine ukilisema kuna watu wanaweza kuna njia zinafunguliwa.
Ndio.
Sawa, lakini sasa katika hapo ndo hujui nani anakufungulia njia, nani anakuzika.
Na mara nyingi marafiki zako wa karibu ndo watu wa kwanza kukurudisha nyuma.
Oh, yes, yes.
Otherwise huyo mtu amekuwa exposed na hicho unachoongea, ata unlock barriers. Kwa atakuwa potential friend kwako.
Yes.
Kwa story ambayo naifahamu kwa wewe Masud, jinsi ambavyo umeanza kutengeneza ile gari lako, KP Motors, mwanzo wake yani kule chini chini, sio kwamba najua sana, lakini kwa story naijua.
Ndio.
With the clip ambayo imeonekana wiki iliyopita, how did you feel na una kipi cha kuongea?
Au kama wewe unajitahidi, kuna kitu unakifanya ambacho malengo yake ni kusaidia kutengeneza mwisho kwa siku ajira, si ndio? Lakini kutengeneza heshima kwenye nchi yetu, lakini pia kuwaambukiza watu wengine ambao walikuwa kama wanachechemea wanyanyuke. Ukisikia vitu kama vile vinasemwa, unaumia. Unaumia sana kabisa. Yaani hata ukijichekesha vipi, lakini unaumia kwa sababu, kwa nini unaumia? Unaumia kwa sababu pia kuna maneno kusemwa sio tatizo, lakini anasema nani ni issue.
Nani?
Yaani mtu kusema kakaa pale, mtu kakaa zake yuko kwenye mtandao anasema, yanasemwa na ni mazuri kwa sababu yanakutia hasira. Lakini yakisemwa na custodian, yakisemwa na mamlaka ambayo ndio inatakiwa iwasaidie iwabebe, kwa sababu maana yake ni kwamba kwenye korido zote za ile taasisi, maana yake ni kwamba wao wanaamini hivyo.
Ikusaidie. Utafeli.
Kwa maana yake ni kwamba inawezekana wakati mwingine, inawezekana kuna siku waziri mwenye dhamana ya yale mambo anaweza, kwa sababu yeye anategemea watu wake, anaweza kaulizia hivi ile kitu vipi, akamwambia hamna kitu pale.
Na ikaishia pale pale.
Na yeye waziri akiulizwa na rais anasema hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, hamna kitu pale.
Umeona? Kwa maana yake hujui umeshasemwa mara ngapi, hujui umeshafutwa mara ngapi.
Ama kuna wahuni wangapi ambao wameshafutwa?
So, tuna viongozi wengi mabeki ambao wana defend kuliko kushambulia.
Kwa hiyo ina nani? Lakini wanasema keep moving.
Inakaa kama.
You know what I'm saying?
That's the word of today.
Keep moving. Don't stop moving.
Good morning.
Power Breakfast.